Sorry kaka. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke akiwa amesimama pembezoni kabisa mwa barabara. Ni pale pale daraja la Salenda. Nilikuwa napita maeneo yale nikiwa na bajaji yangu. Basi ilibidi nisimamishe bajaji. Habari yako? Nilimsalimia yule mwanamke. Salama tu. Samahani, unaelekea Kariakoo? Aliuliza yule binti. Nikatikisa kichwa kukataa. Hapana, kuna mteja wangu naenda kumpokea sio mbali sana, nilimwambia yule dada. Okay, sawa, asante, alisema hivyo. Kisha akawa anatazama tu pembeni akiendelea na mambo yake. Lakini nilimtazama urembo wake. Huyu mwanamke alikuwa ni mrembo bwana. Alikuwa mweupe, nywele zake zilikuwa ndefu. Kilichonichanganya zaidi, miguu yake ilikuwa minene mno. Alafu alikuwa amevalia sketi fupi ya Laiza nyeusi pamoja na koti leusi juu. Ndani ya koti alikuwa amevalia blauzi fupi tu ambayo iliacha kitovu chake wazi kabisa. Miguuni alikuwa amevalia viatu vya chini chini. Nilimtazama urembo wake. Alikuwa anavutia sio kawaida. Oya sikia, nilimwambia yule dada. Aligeuza uso wake sasa na kunitazama. Ehe, niambie. Kwani ulikuwa unaelekea Kariakoo? Ndiyo. Kuna kitu nilikuwa naenda kuchukua huko. Lakini sawa, wewe nenda tu, hakuna tatizo, alisema yule mwanamke. Hapana, naweza nikakupeleka mara moja, nilimwambia. Kweli? Aliuliza huku akionekana kufurahi. Ndiyo, wewe ingia twende. Na vipi kuhusu nauli sasa, utanifanyia bei gani? Aliniuliza yule mwanamke. We panda, tutazungumza, nilimwambia. Basi hakutaka kuniuliza sana. Alipiga hatua tu na kusogea mpaka pale kwenye bajaji. Aliingia na kuketi zile siti za nyuma. Kile kioo ambacho huwa kinakaa mbele ya bajaji nilikitegesha vizuri ili niweze kumwona yule mwanamke kule nyuma. Na nilikuwa nikimtazama kwa macho ya kuibia. Yeye alionekana yuko busy tu na simu yake. Sasa muonekano huyu binti alikuwa anaonekana kama Muhindi hivi. Kama sio Muhindi, labda tuseme Muharabu. Lakini Kiswahili chake kilikuwa cha Kitanzania piwa. Yaani alikuwa anazungumza Kiswahili kilichonyooka. Kwani nilikuwa nikiendelea kumfaidi uzuri wake bila yeye mwenyewe kufahamu. Kabla tujaendelea mbele, hii simulizi ya leo inaitwa Jini Daraja la Salenda. Lakini pia kama hauja subscribe YouTube channel hii, ninakukumbusha ufanye hivyo kwa ajili ya kunisapoti. Unajua mnapozidi kuongezeka na kuwa wengi, mka like na kucomment pia nazidi kupata nguvu ya kutengeneza vitu vizuri na kutengeneza idea kali. Nisipoteza muda sana, naomba tuendelee na simulizi yetu. Basi bwana, wakati nikiendelea kuendesha bajaji na huku nikimtazama yule binti kwa macho ya kuibia, ghafla aligeuka na kunitazama. Samahani kaka, unaweza kuongeza mwendo kidogo? Aliniuliza hivyo. Nikatabasamu kwa mbali. Vipi kwani una haraka sana? Ndiyo, nina haraka kidogo. Sio sana, lakini kama ungeongeza mwendo ingependeza zaidi, alisema yule binti. Basi bila kufikiria mara mbili, niliongeza mwendo kidogo wa bajaji. Nikaendelea kuendesha. Samahani kaka, unaweza kuongeza mwendo tena? Aliniuliza yule mwanamke. Hapo sasa nikashtuka, ila nikatabasamu kidogo. Hapana, unajua hizi ni barabara na barabara zina sheria zake. Isitoshe maeneo sio salama sana. Namaanisha kwamba trafiki huwa wanakaa hapa mara kwa mara. Naweza nikakamatwa na polisi. Nilisema hivyo. Yule dada alianza kuangua kicheko. Hivyo kinitazama, unahisi mimi sio mzoefu wa barabara? Nina usafiri mimi. Kwa hiyo naijua vizuri sana barabara. Najua sheria zake na kila kitu. Na kitu kingine, naomba tu niamini mimi, alisema yule mwanamke. Sijui ni nini kilitokea pale, lakini nilijikuta nikimsikiliza na kufanya vile ambavyo alikuwa akitaka yeye. Niliongeza mwendo na nikaongeza mwendo wa kasi zaidi, lakini kwa bahati mbaya, wakati nakaribia kwenye mataa, ghafla tu ilitokea ajali moja mbaya sana. Nilikuwa nimegonga gari binafsi. Hapo sasa kila mtu aliyekuwepo maeneo yale alipigwa na taharuki. Nilianza kutetemeka kwa hofu.
huku nikitazama mbele ya ile ajali. Watu sasa nao walikuwa wameshajikusanyika pale, wakiendelea kushuhudia. Niligeuza macho yangu taratibu na kutazama nyuma ya bajaji alipokuwa ameketi yule binti. Huwezi kuamini, hakukuwa na mtu yeyote pale. Hapo nilihisi kuchanganyikiwa zaidi. Lakini unajua nilihisi nini? Nilihisi pengine aliamua kukimbia tu na kuondoka eneo la tukio. Basi wakati naendelea kuwaza cha kufanya, walikuja watu na kuzunguka bajaji yangu. Walikuwa ni wananchi wenye hasira kali, na kilichokuwa kinafuata pale ilikuwa ni kupigwa tu. Mungu ni mwema, maeneo yale pia nadhani hakukuwa mbali sana. Kulikuwa na kundi la maaskari wale ambao wanasimama pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo alitokea msamaria mwema ambaye alienda kuwaita. Hiyo ndio ilikuwa pona yangu. Wale askari walikuja na kunichukua, wakanipeleka mpaka kwenye kituo cha polisi. Sasa nilichukuliwa maelezo na kisha nikawa nimewekwa chini ya ulinzi. Namaanisha kwamba niliwekwa sero. Nilikuwa nikiwaza na kujutia sana. Sijui ilikuwaje mpaka nikaamua kumsikiliza mwanamke tena ambaye hata simfahamu. Lakini wakati nikiendelea kuwa kwenye dimbwi la mawazo, ilifika mpaka saa 2 ya usiku. Hapo sasa nikiwa nimekata tamaa kabisa, kwa sababu niliwaomba polisi niwapigie simu ndugu zangu, na ndugu wa karibu alikuwa ni dada yangu. Dada yangu alipigiwa simu lakini hakupokea. Na huo ulikuwa ni ugonjwa wa dada yangu. Dada yangu alikuwa ni mtu mzembe sana kwenye upande wa simu. Bila shaka hakuwa ameona ile simu. Kwa hiyo sikuwa na namna zaidi ya kusubiri mpaka kesho yake asubuhi kutakapokucha nimtafute tena dada kwa mara nyingine. Nilikuwa nimekaa na ile baridi ya pale sero. Nilikuwa nikitetemeka, ukijumlisha mawazo na hofu. Kiukweli nilikuwa kwenye hali mbaya. Nilikaa pale kwenye kile chumba cha polisi mpaka saa 8 hivi ya usiku, kwa sababu sikuweza hata kupata usingizi. Unajua kuna sehemu mbaya kama sehemu ya polisi. Basi wakati naendelea kuwaza na kuwazua, ghafla tu nilishtuka. Nilishtuka na kujikuta nikisimama haraka kutokea pale chini nilipokuwa nimeketi. Alikuwa ni yule mwanamke, lakini sasa alikuwa amevalia tofauti kabisa. Alikuwa amevalia baibui, amejifunika na mtandio. Nywele zake upande wa mbele zilikuwa ziko wazi. Alikuwa akinitazama kwa macho ya tabasamu. Mudi, aliniita yule mwanamke, nikashtuka sana. Sikukumbuka kama nilikuwa nimemtajia jina. Naam, niliitika tu nikimtazama. Nilikuwa nikimsikiliza kwa makini kwa sababu nilijua kitu kimoja tu. Pengine amekuja kunitolea dhamana. Samahani kwanza kwa matatizo ambayo nimekupatia, alianza kusema yule mwanamke. Kwa sababu alikuwa ni mzuri wa ajabu. Nilikuwa nikifocus na kutazama uzuri wake tu. Na hapo hapo bila kujitafakari mara mbili, nikajikuta tu nikimwambia, wala usiwaze, hakuna tatizo kabisa. Matatizo tumeumbiwa wanaume, nilimwambia yule binti. Basi akacheka sana. Akacheka na kutulia kidogo. Ila samahani, umejuaje kama niko hapa? Nilimuuliza. Akanyamaza kimya kisha akanitazama. Nimejua tu. Sasa kulikuwa na sehemu gani nyingine ya kupelekwa kama sio kituo cha polisi? Nilichokifanya tu niliulizia pale, alisema yule mwanamke. Oh, sawa. Nashukuru kwa hiyo umekuja kunitolea dhamana. Nilimuuliza hilo swali. Akacheka kidogo kisha akaendelea. Ndiyo, ila sio dhamana. Nimekuja kukutoa mimi mwenyewe, alisema. Unajua nikabaki na shangaa nikimtazama kwa makini. Alikuwa anamaanisha nini? Eti kwamba amekuja kunitoa yeye mwenyewe. Hapo hapo nikapata wazo. Kwanza polisi wako wapi? Kwa sababu pale sero, upande wa kulia tu kidogo kutokea pale sero, ilikuwa ndo kaunta ya mapolisi. Na kama mnavyojua ndugu msikilizaji, kituo cha polisi huwa polisi hawaishi kabisa. Namaanisha huwa hawaondoki pale. Sasa imekuwaje ubinti kaingia mpaka hapa bila kuonekana? Nilianza kuangaza macho yangu nikitazama kule. Usiwe na shaka, hakuna mtu ambaye anaweza kutuona, alisema hivyo. Nikiwa naendelea kuwaza pale, nikijaribu kutafakari kauli yake, ghafla tu mlango wa sero ulifunguka wenyewe. Huwezi kuamini, nilibaki nimestaajabu nikimtazama yule binti. Nilikuwa nikiwaza ni mtu wa aina gani, na nilikuwa nikijiuliza, au na ni polisi? Na kama ni polisi, mbona mlango umefunguka bila hata kuushika?
Nilikuwa nikijiuliza. Sasa hapo alinipatia ishara kwamba nitoke. Nilitoka kutokea kule sero na macho yangu yote yalikuwa yakitazama wale polisi. Kituo kilikuwa cheupe kabisa. Hakukuwa na askari hata mmoja. Basi yule binti alinishika mkono, tukaanza kutoka pale kituoni. Lakini ghafla tulipofika tu karibia na mlangoni, niliweza kuona askari kama watatu hivi. Walikuwa wameketi nje ya hicho kituo, na maanisha hapo mlangoni. Walikuwa wakipiga hadithi. Nilisita na kusimama kidogo. Yule binti akanitazama. Sorry, mbona unasimama sasa? Aliniuliza hivyo. Macho yangu yote yalikuwa kwa wale askari na nilikuwa nikitetemeka. Nadhani aligundua hofu yangu. Hebu twende bwana, alisema yule binti huku sasa akinivuta. Alikuwa amenishika mkono wangu wa kulia. Kwa hiyo na mimi nikajikuta tu nikitembea huku nikiogopa mno, lakini huwezi kuamini. Tuliwapita wale maaskari, walikuwa wakiendelea tu na hadithi zao. Yaani hakuna hata mmoja kati yao ambaye aligeuka hata kututazama. Kwa maana fupi naweza kusema kwamba hakuna aliyetuona. Nilikuwa nikigeuka nyuma mara nyingi. Nilikuwa nikijaribu kuhakikisha kama ni kweli hawajatuona, lakini ilikuwa hivyo. Basi tuliongoza mpaka mbele kidogo hicho kituo, kulikuwa kuna barabara ya lami. Yule mwanamke sasa alisimama na kunitazama. Uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu. Niambie Mudi, ina maana hukuamini kama nitakuondoa pale ukiwa salama? Aliniuliza hivyo. Nikatabasamu tu, lakini kiukweli nilikuwa nina hofu sana. Na hofu yangu ilikuwa ni moja tu. Nilikuwa nikiwaza endapo wale polisi wataenda kule sero na kunikosa, kuna uwezekano wakatoka na kuja kunitafuta. Lakini cha ajabu sasa, huyu mwanamke ni kama alikuwa akijua kitu ambacho anakiwaza. Alicheka tena, kisha akasema sasa, usijali kuhusu hilo. Hakuna mtu yote ambaye anatufuatilia kuanzia sasa. Kwa hiyo wewe kuwa tu na amani, alisema. Samahani, sijajua unaitwa nani? Nilimuuliza. Naitwa Maya, we niite tu hivyo. Oh, Maya. Ndiyo. Sasa Mudi, nilikuwa nawaza kama uende tu nyumbani kwako, alisema Maya. Nikashtuka kidogo. Usiku huu? Ndiyo. Mbona unashtuka? Kwani upafahamu kwako? Napafahamu, lakini kama unavyoona hakuna daladala sasa hivi, na nyumbani kwangu mimi ni mbali. Naweza vipi kwenda? Si nitatembea mpaka ambapo kuna kucha? Nilimuuliza yule dada. Akacheka kwanza. Ulilolisema ni kweli. Sasa unawaza kwamba tufanye nini? Aliniuliza. Nikabaki tu namtazama. Kiukweli sikuwa sawa. Labda lile tukio la ajali mchana na tukio la mimi kukamatwa vilikuwa vimenichanganya. Nilikuwa nikiendelea kumtazama Maya, lakini ghafla alisema, "Oh, nimekumbuka. Hebu leta mkono wako wa kushoto." Alisema hivyo. Nikanyosha mkono wangu na kumpatia. Maya alishika ule mkono. Dakika za kufumba na kufumbua, nilikuwa nipo kitandani. Tena mazingira pale kitandani ni kama nilikuwa nimelala muda mrefu. Nikajitazama mavazi. Nilikuwa nimevaa mavazi yale yale ambayo nilivalia kwenye ajali. Nilibaki nikijiuliza maswali mengi mno. Nikageuza macho yangu haraka na kutazama saa ambayo ilikuwa ukutani. Ilionyesha ni saa 10 ya usiku. Hapana, hii sio ndoto, nilijisemea mwenyewe huku nikitikisa kichwa, lakini kiukweli sikuwa na uhakika. Niliendelea kujiuliza, lilikuwa tukio la kweli ama ni ndoto? Sikuwa nimepata jibu, lakini mwisho wa siku nikasema itakuwa ni ndoto tu. Nilijilaza vizuri pale kitandani na hata shuka nilikuwa nimejifunika, yaani huwezi kuamini. Kwa hiyo nilichokifanya, nililala tu, yaani nikaendelea na usingizi. Nilikuja kushtuka asubuhi. Na baada ya kushtuka asubuhi sasa, nilianza kuvuta picha kuhusu ndoto ya jana. Nikawa najiuliza ilikuwa ni ndoto ama lilikuwa tukio la kweli. Wakati naendelea kujiuliza, nikakumbuka sasa. Nikapata wazo kwamba nitoke nje na kuangalia bajaji yangu. Yes, bajaji ingenipatia jibu kamili. Nilisimama haraka haraka pale kitandani, nikaelekea mlango. Nilifungua mlango na kutoka mpaka nje. Bajaji yangu mimi nilikuwa nikipaki tu uani kwenye hiyo nyumba ambayo nimepanga. Nilikuta bajaji, lakini haikuwa bajaji ile yangu. Hii ilikuwa ni mpya kabisa. Nikashtuka. Hii bajaji ya nani?
Ama itakuwa ya jirani mwingine? Mbona sielewi? Nilisema hivyo. Sasa hii nyumba niliyopanga tuko watatu. Nilipiga hatua za haraka haraka na kusogea kwenye chumba cha jirani. Mpangaji mmoja ni mimi, mwingine ni mke na mume ambao nao ni vijana tu, mwingine ni mwanamke. Sasa huyu mwanamke sikuona hata haja kwenda kumuuliza. Nilipiga hatua za haraka mpaka kwa yule jirani yangu ambaye ni mwanaume. Niligonga mlango. Alitoka mke wake. Oh, shemeji, habari za asubuhi, alisalimia mke wake. Nikatabasamu kidogo. Salama tu shemeji yangu. Vipi nyie hapa nyumbani? Tuko salama, Mungu ni mwema. Samahani shemeji, nilikuwa nauliza kuhusu ile bajaji pale. Nilisema hivyo nikimwambia yule mwanamke, huku nikinyoosha mkono wangu na kumwelekezea kwenye ile bajaji sasa. Akanitazama machoni kwa umakini. Kwamba imefanyaje? Nilikuwa nauliza kwamba ni ya nani? Maana unajua sina kumbukumbu vizuri. Yaani kuna bajaji nilimpatia mtu aniletee hapa. Yaani bajaji yangu namaanisha ile siku zote. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikijiumauma pale. Yule mwanamke akatabasamu. Shem bwana, kwani ile bajaji si ulirudi nayo jana usiku? Aliniuliza yule dada. Unajua nilishtuka. Nikamtumbulia macho. Nilirudi nayo? Ndiyo shemu, ulikuja nayo jana usiku sana. Na tena aliyekufungulia ni mume wangu, ndo alikufungulia geti. Akakuuliza kuhusu funguo yako. Ukasema kwamba funguo ulisahau nyumbani. Alisema huyu shemeji yangu. Unajua nilishtuka, lakini sikutaka kumuonyesha tofauti yoyote. Nilitabasamu tu. Samahani sana shemu, unajua jana kidogo nilipiga vitu vyangu. Kwa hiyo sikuwa na kumbukumbu vizuri. Sawa shemu, usijali. Kwa hiyo nasema mimi ndo nilikuja nayo jana? Ndiyo, we mwenyewe. Samahani lakini naomba nikuulize. Ilikuja nikiwa peke yangu? Nilimuuliza tena yule mwanamke. Hapo akatikisa kichwa huku akitafakari jambo. Kusema ukweli shemu, hapo mimi ndo sijajua. Kwa sababu aliyefungua geti ni mume wangu. Mimi pia nilikuwepo, lakini nilikuwa nimesimama huku mlangoni. Kwa hiyo sikuwa na mtu ambaye ameshuka, tofauti na wewe, alisema udada. Nikatabasamu. Basi nashukuru sana shemu, nilikuwa nataka niulize tu hilo. Sawa, usijali. Nilipiga hatua na kurudi mpaka ndani kwangu. Nilifunga mlango huku nikitafakari mambo mengi sana. Nikapata wazo. Kama hii bajaji ni mpya, ina maana imenunuliwa. Na kama imenunuliwa, ina maana kutakuwa na aidha jina langu au jina la huyo aliyenunua. Nilitoka haraka haraka sana. Yaani nilitoka mpaka nje. Nikaelekea mpaka pale kwenye bajaji sasa. Nilianza kutafuta. Nilikuwa nikitafuta karatasi. Na hapo nilishtuka zaidi. Unajua nilishtuka nini? Kulikuwa na dokumenti za kuonyesha kwamba ile bajaji ilikuwa ni ya kwangu. Na mbaya zaidi, au kitu ambacho kilizidi kuniogopesha, zile nyaraka zilikuwa na jina langu. Tena sio jina tu, majina yote matatu. Na kikubwa zaidi, kulikuwa kuna saini yangu pale kuonyesha kwamba mimi mwenyewe ndo nilinunua ile bajaji. Nilishtuka mno. Nikatazama kwanza kulia na kushoto. Nilijikuta nikicheka, lakini sio kama nilikuwa nimecheka labda nafurahi. Hapana. Nilikuwa nikijicheka na kuona kama naota ndoto. Yaani kwa sababu ni ghafla tu nimeanza kuhisi kama kuna vitu haviko sawa. Nilipiga hatua na zile nyaraka nikaingia mpaka ndani. Nilikuwa nikiendelea kutafakari. Hapo hapo simu yangu ilianza kuita. Nikaanza kuitafuta. Na kumbe simu ilikuwa iko kwenye mfuko wangu wa suruali. Nilitoa ile simu. Nikapokea na kuweka sikioni. Halo, nilisema kwa sasa nikisikiliza upande wa pili wa simu. Oya, uko wapi mwanangu? Ilikuwa ni sauti ya kijana mmoja ambaye naye alikuwa dereva bajaji, na tulikuwa tukipaki bajaji zetu kituo kimoja. Niko nyumbani, nilisema. Da, kwa nini kilitokea jana? Aliuliza ule mshikaji. Nikakaa vizuri. Kilitokea jana kuhusu nini? Unajua mwanangu, kuna msala nimepata hapa, nikawa nimepelekwa kituo cha polisi. Lakini nimefika pale, huwezi kuamini mwanangu, nimekuta bajaji yako na ilikuwa imesagika vibaya mno. Unajua nimeogopa sana Mudi, nikahisi pengine umepoteza maisha, kwa sababu nilipoulizia nikaambiwa ile bajaji ilipata ajali.
Unajua, kwanza nilikuwa sielewi. Nilikuwa nahisi kama kuchanganyikiwa hivi. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda mbio. Sikia bwana, mimi kiukweli jana sikumbuki vizuri, ila ninachokumbuka kuna mtu nilimpatia hiyo bajaji. Sasa sijui kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote ile. Nilimjibu ule mshikaji wangu ambaye hapo sasa alielewa. Ah, bora mwanangu. Sasa si ufanye mpango uje hapa ili uweze kujua kitu ambacho kitaendelea. Ina maana utaiacha hapa? Aliuliza ule mtu. Hata hivyo sijali kwa sababu nimeshapata bajaji nyingine na ndio maana nikawa nimempatia huyo mtu hiyo. Haina umuhimu sana. Kama ameamua kukaa kimya, acha tu akae kimya hivyo hivyo. Nilimjibu ule rafiki yangu. Sikutaka kuendelea kumsikiliza. Nilikata ile simu. Kisha nikaanza kutafakari sasa. Lakini wakati naendelea kuwaza, simu yangu ilianza kuita tena. Nikatazama mpigaji, namba ilikuwa ni ngeni. Yaani ilikuwa ni namba ambayo siifahamu. Nilipokea na kuweka sikioni. Na bila kusema chochote, nilikuwa nikisikiliza tu. Halo Mudi, ilisema sauti ya kike. Halo. Hapo sasa na mimi nilisema hivyo. Unaongea na Maya hapa, ilisema ile sauti. Nikakaa vizuri kwanza, kwa sababu muda huo nilikuwa nimesimama. Ilibidi nikae. Maya, bora umenipigia, nilisema hivyo. Maya akashtuka. Bora nimekupigia? Aliuliza Maya. Maya, tafadhali sana, naomba uniambie. Unajua nimeamka leo asubuhi, nimekuta bajaji mpya hapa kwangu. Na bajaji inasoma jina langu. Maya, bajaji yangu napigiwa simu kwamba iko kituoni pale nilipokamatwa. Na hiyo ndio ilikuwa kumbukumbu yangu mimi. Sasa inakuwaje bajaji mpya iko hapa? Nilimuuliza Maya. Sasa hapo kinachokufanya uwe na maswali ni nini? Yaani kinachokuchanganya sana kiasi hicho ni nini? Aliniuliza Maya. Maya, unauliza kinachonichanganya, unaona ni vitu vya kawaida hivyo? Bajaji mpya nimeikuta hapa kwangu. Na mbaya zaidi naambiwa na majirani kwamba mimi ndo nimeileta pale nyumbani. Kibaya zaidi, sina kumbukumbu juu ya hilo. Maya, bajaji inasoma majina yangu pamoja na saini yangu. Nahitaji kujua, nilimwambia Maya kwa sauti ya hasira. Mudi, hivi kwani una matatizo gani jamani? Jana si tulienda wote mpaka kwenye yadi ya magari pale na kulikuwa na bajaji pia. Ukanunua bajaji kwa mikono yako wewe mwenyewe. Alisema hivyo Maya. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu vizuri lakini ilikataa kabisa. Nikatikisa kichwa kukataa. Maya, mimi sio mpumbavu, nina akili zangu timamu. Tafadhali sana, naomba uniambie kila kitu. Sina cha kukwambia Mudi. Nilichokwambia ndo hicho. Hiyo bajaji umenunua wewe peke yako. Sasa Maya, nimenunua hiyo bajaji saa ngapi? Wakati jana tumetoka kituo cha polisi saa 8 za usiku. Nilimuuliza Maya. Nikuulize swali? Maya aliniuliza. Nikakaa kimya tu. Umefahamu vipi kama jana tulitoka kituo cha polisi saa 8 za usiku wakati haukuwa na saa? Wewe ulijua vipi? Aliniuliza Maya. Hapo kweli nilijikuta tu nikimeza mate. Lakini hata kama Maya, hata kama, kwanza kabisa mimi sikuwa na pesa ya kununua bajaji. Maisha yangu nayajua mwenyewe. Na usichokijua Maya, ile bajaji mimi ilikuwa ya mkataba. Hapa ninavyozungumza na wewe ina maana bado inayo deni. Cha pili, ule muda ambao tumetoka pale kituoni haukutosha kwenda kununua bajaji. Kwanza Maya, naomba nikuulize swali. Utaenda kununua wapi bajaji usiku kama ule? Nani huyo ambaye anaweza akafanya biashara ya hivyo? Kwamba alikuwa hajafunga duka lake? Nilimuuliza Maya. Umesikia Mudi? Ukikaa saa utanipigia simu. Naomba nikuage, alisema Maya, kisha sasa akakata ile simu. Nilibaki tu pale nikiwa mwenye mawazo. Nikakumbuka ninaye rafiki yangu mmoja, nilimpigia simu na kumwomba aje nyumbani. Haukupita muda mrefu sana, alifika mpaka nyumbani kwangu. Nikamkaribisha, alikuwa akiitwa Saidi. Alikaribia mpaka ndani. Ehe, niambie mwanangu, leo mapema sana vipi? Aliniuliza Saidi. Nikashusha pumzi ndefu. Yaani Acha tu sijui nianzie wapi. Nilimwambia Saidi, waanzia popote mwanangu, niko hapa kukusikiliza. Sasa Saidi, unajua jana wakati natoka kumpeleka ule mteja, unakumbuka ule mteja aliokuja kunichukua kituoni? Ndiyo, nakumbuka. Sasa da, yule mteja mwanangu aliniambia nimpeleke Salenda. Kuna mtu ambaye anamsubiria pale. Nilimwambia Saidi, kisha nikatulia kidogo. Salenda ipi? Yaani daraja la Salenda au? Ndiyo, pale pale. Sasa baada ya kufika pale, kweli nilimshusha ule mtu. Akanilipa changu, mimi nikaondoka. Nikaanza safari ya kuondoka. Lakini nilipofika mbele tu kidogo, kuna binti alinisimamisha. Nikawa nimesimamisha bajaji. Alikuwa ni mrembo sana huyo mwanamke mwanangu. Unajua pisi ya kwenda. Baada ya kunisimamisha sasa, nikaona riziki si ndio hii. Nikaona baraka mwanangu, kuona demu mkali. Akaniuliza kama naelekea Kariakoo. Nikamwambia mimi siendi. Sasa hapo nikaona kidogo amebadilika. Yaani lakini alikuwa amekubali kabisa. Ila sasa unanijua mimi huwa sipendi kabisa kuacha watoto wa kike, hasa warembo kama vile. Yaani kumwacha mrembo akiwa amenuna kama vile, ah mwanangu jau. Nilichokifanya nikamwambia tuingie kwenye bajaji. Na kuhusu pesa wala nini asiwaze. Nikaingiza ule demu kwenye bajaji mwanangu. Demu alikuwa mkali kinoma. Baada ya kupanda sasa kwenye bajaji, demu akaanza kuniambia kwamba niongeze mwendo. Nikaongeza. Mara akaniambia niongeze mwendo tena. Lakini akanitaka kwamba nisiwe na wasiwasi wowote. Hakuna baya ambalo litatokea. Nilimkatalia mwanangu, lakini ndio hivyo. Si unajua sikubali kushindwa mbele ya mrembo. Ikabidi nifanye hivyo. Mwanangu, huwezi amini kilichotokea. Ilitokea bonge moja la ajali. Nilimwambia Saidi kwa masikitiko. Hapo hata yeye mwenyewe alishtuka. Unasemaje Mudi? Ndio hivyo. Ikatokea ajali moja mbaya sana. Nilikuwa nimegonga crown mwanangu. Sasa pale watu wakajaa, wakawa wanataka kunizunguka wanipige. Kwa bahati nzuri kulitokea Samaria wema ambao walielekea mpaka kulipokopo na polisi. Si unajua maeneo yale polisi wanapenda kukaa sana eh? Basi walienda kule wakaita polisi. Polisi wakaja wakanipeleka mpaka kituoni mwanangu. Kufika kituoni sasa, nilimwambia Saidi kisha nikakaa kimya kwanza. Sasa mwanangu, yani umesababisha ajali, umepelekwa kituoni jana, leo uko hapa tena asubuhi hii. Ilikuwaje mpaka ukatoka? Au nani ambaye alikuja kukutolea dhamana usiku ule? Usiniambie ulimsumbua sister, alisema Saidi. Nikatikisa kichwa kukataa. Nisikilize kwanza mwanangu. Imefika saa 8 za usiku, kama sio saa 8 saa 7. Mwanangu anakuja yule demu. Nakumbuka baada ya ajali tu kutokea, sikuwa nimemuona. Mimi nikahisi tu atakuwa amekimbia. Lakini sasa imefika saa 8 za usiku kituoni pale kwa polisi. Demu huyo hapa mwanangu. Anakuja akiwa amevaa nguo nyingine kabisa. Ndo pale ananiambia kwamba amekuja kunisaidia. Mimi nikashukuru. Demu kwanza hajashika mlango, lakini mlango ukafunguka wenyewe. Namaanisha zile nondo za sero mwanangu zikafunguka zenyewe. Sasa mimi nikawa nimeogopa kidogo, lakini sikujali sana. Tukatoka mpaka nje. Nje sasa hapo ya mlango tulikuta polisi. Walikuwa wakiendelea kupiga hadithi zao za hapa na pale. Lakini cha ajabu hata hawakututazama. Mimi nilikuwa naogopa, lakini demu akaniambia kwamba nisiwe na wasiwasi. Tukaendelea kupiga hatua mpaka kuifikia lami. Na baada ya kufika lami sasa demu akaniambia niende nyumbani. Ila mimi nikawaza, sina usafiri wowote. Daladala hakuna usiku ule. Mfukoni sikuwa na hata 100, kwa sababu hela zote sijui nilipoteza wapi, itakuwa kwenye lile tukio. Demu alipoona kama nawazawaza sana, akaniambia nimpatie mkono wangu wa kushoto. Babu, nakuja kushtuka niko kitandani. Tena nimejifunika mpaka shuka. Huwezi kuamini. Nikawa najiuliza ilikuwa ni ndoto au kweli. Nikatazama saa yangu, ilikuwa saa 10 za usiku. Sasa nikawa natafakari kama ile ni ndoto ama ni tukio la ukweli. Asubuhi ikabidi nitoke mpaka nje. Kufika nje mwanangu nakuta bajaji mpya. Ndio hicho chuma ulichokipita hapo uani. Nilimwambia Saidi. We, sasa ilikuwaje? Na hiyo bajaji imetoka wapi? Aliniuliza Saidi. Nikasikitika kwanza kidogo. Hapo ndo hata mimi mwenyewe sielewi.
Yaani mpaka hapa ninavyozungumza na wewe sielewi. Kwa sababu bajaji ina nyaraka zote. Majina ni ya kwangu mimi. Majina yote matatu. Pamoja na sahihi yangu. Nilimalizia kumwambia Saidi. Sasa mwanangu, hapo hata bila kupepesa macho na bila kukuzungusha sana, nikuchane tu ukweli. Huyo sio binadamu wa kawaida. Nakwambia mimi mwanangu, na utakuja kuniambia. Alisema Saidi, kauli ambayo ilinitisha mno. Eti kwa mama sio binadamu wa kawaida. Lakini pia inawezekana kwa sababu kwa hivi vituko ambavyo vimetokea ndani ya masaa kadhaa tu toka nimekutana naye, kuna uwezekano mkubwa sana akawa sio binadamu. Nilianza kuzidi kuogopa. Niliogopa sana. Nikawa namtazama Saidi. Ndio hivyo mwanangu. Tena hayo maeneo, unajua ile ni sehemu ambayo kuna maeneo ya maji pale karibu. Haya maeneo ya maji maji mara nyingi kunakuwa na majini. Hilo jini, alisema Saidi. Unajua kauli zake zilikuwa zinazidi kunitisha. Naye aliendelea kusisitiza hivyo hivyo. Sasa hapa unanishauri nini? Mimi cha kukushauri hapo, unaenda katafute mifupa ya nguruwe, weka hapa ndani. Hata kufuatilia tena. Mifupa ya nguruwe sasa mimi natoa wapi? Vipi babu? Si unaenda kwenye vituo vya kitimoto vile, sehemu ambazo wanauza kitimoto. Lakini unajua kwenye dini yetu hairuhusiwi kabisa hivyo vitu. Sasa kwani unakula ama unakuja kujisaidia? Ni kama sisi ambavyo tunakwepa sana hayo mavitu, na wao pia hawapendi. Sina uhakika sana, lakini nilishawahi kusikia kwamba majini yanaogopa sana nguruwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Hiyo ndio njia ambayo inaweza kukusaidia. Bila hivyo, mwanangu, ushakaribisha jini kwenye maisha yako, na hilo litahakikisha unateseka sana. Na vijua mimi hivyo viumbe, aliendelea kusisitiza Saidi. Niliguna, nikaendelea kumtazama Saidi. Sasa sikia, miacha niende kijiweni. Unajua leo nimeamka sina hata mia. Jana nimepeleka mahesabu yote kwa bosi. Alisema hivyo Saidi kwa akisimama. Sikuwa na namna zaidi ya kumruhusu tu aondoke. Tuliagana na Saidi akawa ameondoka zake. Na mimi sikutaka kuendelea kubaki pale nyumbani. Niliingia kwenye bajaji yangu, nikaondoka mpaka kwenye kituo. Zilikuwa ni zile sehemu ambazo wanauza kitimoto. Nilinunua mifupa. Nilitoa pesa nikanunua mifupa. Nilirudi nayo mpaka nyumbani. Nikawa nimeweka ndani. Lengo langu lilikuwa ni moja tu, ili kama Maya ni jini basi asiweze kunikaribia tena. Baada hapo sasa nilikuwa nikipika chai. Nilipika chai nikanywa. Siku hiyo kiukweli nilishajiambia kwamba sitofanya kazi, kwa sababu pia akili yangu haikuwa sawa hata kidogo. Na hasa iliyokuwa inakuja kumbukumbu kwenye kichwa changu ilikuwa kumbukumbu ya jana jioni, ile ya ajali ambayo nilikuwa nimeisababisha. Basi bwana, muda ulienda sana mpaka inafika saa 10. Na baada ya kufika saa 10 sasa, nikiwa nimejilaza tu sebuleni nikitazama mpira, mlango wa sebuleni ulianza kugongwa. Karibu, nilisema. Lakini hapo nikakumbuka kitu kimoja. Nilikuwa nimeufunga kwa funguo. Nilisimama haraka haraka nikaelekea mpaka mlangoni. Nilizungusha funguo. Nikatekenya kitasa na kufungua mlango. Sikuamini macho yangu. Alikuwa ni Maya. Amesimama mbele kabisa ya mlango. Alikuwa akinitazama. Nilijikuta nikitetemeka nikiwa nashindwa nifanye nini. Vipi? Haunikaribishi ndani? Aliniuliza Maya. Unajua nilibaki tu namtazama. Maya akatabasamu. Au unahofia kama mifupa ya nguruwe inaweza ikanidhuru? Aliniuliza maswali ambalo lilinishtua mno. Nikajikuta nikipaliwa huku nikianza kukohoa pale mfululizo. Usijali bwana, naweza kuhimili, alisema Maya. Hapo sasa alinisogeza kidogo na kisha yakapita na kuingia mpaka ndani. Alikuwa akikagua mazingira ya nyumba yangu. Unaishi pazuri kumbe? Aliniuliza Maya huku akinitazama. Uso wake alikuwa kaupamba tabasamu tu vile vile. Mimi nilikuwa nikiendelea kutetemeka. Hapo sasa nilizidi kujihakikishia kwa 200%, yani sio 100, 200%. Nilipata uhakika kwamba Maya hakuwa binadamu wa kawaida. Maya hakunisemesha. Unajua ile mifupa nilikuwa nimeiweka chini ya kitanda changu chumbani kabisa, kwa sababu niliamini atakuja muda ambao nimelala. Maya hakunisemesha. Baada ya kumaliza kukagua mazingira ya sebuleni, Alipiga hatua na kuelekea mpaka chumbani, na baada ya muda kidogo alirudi akiwa ameshika ule mfuko wa mifupa. Alikuwa akinitazama. Niambie Mudi, ndio hii hapa uliweka kama kinga yako, si ndio? Aliniuliza Maya. Safari alikuwa mwenye hasira mno. Alikuwa akinitazama kwa macho ya chuki. Hapana Maya, sikuweka kwa ajili yako, ila uliweka kwa ajili ya nani? Maya, naomba unisamehe, naweza pia nikaelezea hilo. Umenielewa vibaya tu mama yangu. Mimi sikuwa na lengo hilo, nilimwambia Maya. Hakujibu chochote. Alipiga hatua na kutoka mpaka nje, akafungua mlango, na baada ya kufungua mlango alirusha ule mfuko na kisha akarudi ndani. Unajua sikuwa na mpango wa kuja, lakini wewe ndio umefanya nije. Na nimekuja kukukanya Mudi. Naomba usiendelee kumwambia mtu yeyote kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Na kama ukiendelea kusema, utasababisha watu wako wa karibu wapatwe na vitu vibaya mno. Utasababisha vifo vya watu wengi sana wa karibu ambao unawapenda. Umenielewa? Aliniuliza Maya. Nikatikisa tu kichwa huku nikitetemeka. Wakati huo jasho pia lilikuwa likinimiminika kama maji, na nilikuwa nikihisi joto la ajabu. Maya alitazama kidogo pale ndani, kisha akageuka na kuanza kuondoka. Alifika mpaka mlangoni, akafungua mlango na kutoka. Basi baada ya kuhakikisha Maya ametoka, nilisimama haraka haraka nikaanza kuchungulia dirishani. Lakini cha ajabu sikumuona tena Maya. Nikawa najiuliza, Maya atakuwa ameshafungua geti? Na kama kafungua geti, mbona geti naliona likiwa limefungwa tena kwa ndani na sijamsikia hata akishika geti? Nilikuwa nikiendelea kujiuliza huku nikiema, lakini ghafla simu yangu iliita. Nikapokea. Alikuwa ni dada yangu. Halo, shikamoo dada. Marhaba mdogo wangu, unaendeleaje? Naendelea salama dada. Una uhakika? Aliniuliza dada, nikawa nimeshtuka sana. Niko salama dada. Kwa nini? Unajua amenitafuta rafiki yako yule. Rafiki yangu? Yupi huyo? Yule dereva bajaji mwenzio yule. Yupi dada? Ima. Oh. Ameniambia kwamba amekuta bajaji yako kituo cha polisi. Ikionekana ilipata ajali. Nikawa nimeogopa sana mdogo wangu. Nimeshukuru hata kusikia sauti yako, alizungumza dada. Dada bwana, mimi niko salama. Na nini kilitokea mpaka bajaji ifike pale? Dada, nilimpatia bajaji ile mtu. Huyo mtu sasa akawa amepata ajali. Oh, kumbe ndo hivyo. Sasa mdogo wangu, ile silikuwa bajaji ya mkataba, itakuwaje sasa kuhusu kulipa hilo deni? Aliniuliza dada. Nalishughulikia hilo dada, ila kila kitu kitakaa sawa. Mdogo wangu, unajua karibia navunja kikoba, kwa hiyo kama utahisi kukwama sehemu, we niambie tu nitakupatia hiyo pesa. Umenielewa? Aliniuliza dada. Sawa dada, nimekuelewa. Nashukuru. Lakini pia naomba nipumzike. Sawa. Lakini kabla hujakata simu naomba nikuulize swali lingine, alisema dada. Nikashtuka kidogo. Swali gani? Kuna mwanamke amenipigia simu. Unamfahamu mwanamke anaitwa Maya? Aliuliza dada. Nilishtuka mno. Maya? Umemfahamu vipi huyo mwanamke? Nilimuuliza dada. Amenipigia simu asubuhi ya leo na akasema kwamba, ajabu sikumbuki vizuri alichoniuliza, lakini ilikuwa ni kuhusu wewe. Alizungumza hivyo dada. Nilizidi kuogopa zaidi. Nikajiuliza sana, Maya ametoa wapi namba za simu za dada yangu na kumpigia? Hapo nilizidi kupata uhakika sikuwa salama hata kidogo, na pengine lilikuwa ni onyo la Maya au kunionyesha kwamba ana uwezo wa kuwafikia watu wangu karibu, kama alivyokuja kunikanya hapa na kuniambia kwamba nisifanye vitu ambavyo vinaweza kusababisha watu wangu wa karibu wakapata matatizo. Nilizidi kuogopa na kauli ya Saidi ilizidi kunijia kichwani kwamba Maya hakuwa binadamu wa kawaida. Sasa sikia dada, kuanzia sasa hivi kuwa makini mno. Niwe makini kwa nini mdogo wangu? Nitakwambia dada muda ukifika, ila kwa sasa hivi naomba usipokee namba yoyote ngeni. Umenielewa? Nimekuelewa. Basi dada, kwa heri, nilisema kisha nikakata simu. Nilianza kuzunguka pale ndani huku na kule, Nikijiuliza sasa, nini hatima ya haya yote? Na huyu kiumbe anataka nini kutoka kwangu? Je, ni mzuri kwangu ama ni mbaya? Na kama ni mbaya, kwa nini ameninunulia bajaji? Na kama ni mzuri, kwa nini anafanya haya yote? Basi niliendelea kuwa mwenye mawazo sana pale. Lakini wakati nikiendelea kuwaza, simu yangu iliita kwa mara nyingine tena. Niliogopa kupokea, lakini baada ya kutazama mpigaji alikuwa ni mpenzi wangu Zuu. Nilipokea ile simu na kuweka sikioni. Halo, nilisema. Nimekupigia muda mrefu sana, ulikuwa unatumika, alisema Zuu. Ah, nilikuwa nikizungumza na dada. Hapana, ni kuanzia muda mrefu. Oh, nilikuwa nikizungumza na marafiki zangu tu. Vipi lakini unaendeleaje? Mimi si jambo, lakini nakusikia kama uko sawa, alisema Zuu. Niko sawa mbona? Niko sawa kabisa. Sawa kama uko sawa, lakini nilikuwa natamani kwamba, yaani kiufupi nimekumisi, natamani nije mimi au uje wewe, alisema Zuu. Unajua Zuu, kwa sasa hivi siko sawa kabisa. Kichwa changu kina mambo mengi. Kuna vitu ambavyo najaribu kufuatilia hapa. Mambo gani? Aliuliza Zuu. Yaani nitakwambia tu muda ukifika, nilimjibu Zuu. Au ndo umepata wanawake ambao wanakuweka busy siku hizi? Maana siku hizi kama vile sikuelewi, alianza kusema Zuu. Umeshaanza mambo yako, na kama ukiendelea hivyo nitakata simu, nilimwambia Zuu. Na ukikata utanihakikishia. Zuu alisema. Sasa na huyu mwanamke mimi namjua, ni mkorofi sana, na endapo ataamua jambo lake ndio hilo hilo ambalo ameamua yeye, na mimi sikuwa nataka ugomvi hata kidogo. Zuu ni girlfriend wangu wa muda mrefu, na uhusiano wetu hata ndugu zake wanafahamu, na sio ndugu zake tu, ndugu zangu pia wanafahamu. Ilikuwa ni swala ambalo limebaki muda mchache sana tuweze kufunga ndoa. Yaani kwa maana fupi, ulikuwa umebaki muda mchache sana ambao tumepanga mimi na yeye ili tuweze kuwa na ndoa. Kwa hiyo sikutaka niendelee kumkera au kumtengenezea mazingira ambayo ataamini kabisa kwamba mimi ninao wanawake tofauti na yeye. Licha ya kwamba sikuwa niko sawa, ila nilikubali tu aje. Nikamwambia Zuu aje nyumbani, na lengo langu nilitaka aje tu ili ahakikishe kwamba hakuna mwanamke. Basi Zuu alifurahi akakata simu, na alikata simu baada ya kuniambia kwamba muda sio mrefu atakuwa ameshafika hapo nyumbani. Nilikubali. Kwa hiyo alivyokata simu, nilielekea mpaka chumbani, nikaanza kuweka mazingira sawa tu. Kweli kwa sababu mimi na Zuu hatukuwa tukiishi mbali. Hazikupita hata dakika 10, Zuu tayari alikuwa amefika pale nyumbani. Nilianza kusikia geti likigongwa, lakini kabla sijaenda kufungua, yule jirani yangu alitoka na kwenda kufungua mlango, yaani namaanisha geti. Zuu aliingia. Niliweza kumuona kwa dirishani akisalimiana na yule dada, na kisha akapiga hatua za haraka haraka na kuelekea mpaka pale sebuleni. Yaani alianza sasa kugonga mlango. Nilifungua ule mlango, Zuu aliingia mpaka ndani. Karibu, nilimwambia Zuu. Asante, alisema Zuu huku sasa akikagua mazingira. Kwa hiyo umekuja kufumania, si ndio? Nilimuuliza Zuu. Akageuka na kunitazama. Hata hivyo naweza kuhisi hivyo, alisema Zuu. Mimi nikahisi ni utani, nikanyamaza tu. Unajua Zuu, leo siko vizuri kabisa, ina mawazo sana rafiki yangu, huwezi kuamini, nilimwambia Zuu. Lakini mwenzangu alikuwa akinitazama kwa hasira. Nikashindwa kuelewa kwa nini anaendelea kunitazama hivi. Ilibidi nigeuke sasa na kumtazama Zuu kwa makini. Vipi, una tatizo gani? Viatu vya kike hapo nje ni vya nani? Aliniuliza Zuu swali lililonishtua mno. Nikabaki namtumbulia macho. Viatu vya kike? Ndiyo, hapo kwenye mlango wako. Na sio viatu tu, nasikia pia harufu ya perfume humo ndani, na sio perfume ya kiume. Hii ni harufu ya kike kabisa, alisema Zuu. Unajua sikutaka kuendelea kubishana naye. Nilisimama tu nikatoka mpaka nje. Nilifungua mlango na kutazama pale mlangoni. Kulikuwa na viatu vya kike kweli. Nikaanza kujiuliza, nilivuta picha na kukumbuka. Nilikumbuka Maya wakati anaondoka alikuwa amevalia viatu. Sasa hivi viatu nani ameviweka hapa? Nilirudi. Zuu, kweli mpenzi wangu nakuwa pia, Mungu akiwa shahidi yangu.
Sielewi chochote kuhusu hivyo viatu, wala hakuna mwanamke ambaye amekuja hapa nyumbani, nilimwambia Zuu. Unaniona mimi ni mjinga Mudi? Ndio maana siku hizi umekuwa busy sana na mambo yako. Mambo yenyewe ndo haya. Unavyoniambia uko busy, mimi ninajua kwamba unatafuta pesa. Kumbe kazi yako ndo hii, si ndio? Aliuliza Zuu kwa hasira mno. Nikacheka tu. Au ni wewe umekuja navyo ili utafute tu ugomvi? Na kujua Zuu hupendi amani hata kidogo. Mudi, unataka kuniuzia mimi kesi? Na hii harufu ya perfume ni ya nani? Zuu aliniuliza. Lakini mimi sikuwa nikisikia harufu yoyote ile. Sasa sikia, naomba umtoe mwanamke huko ndani, alianza kusema Zuu. Mwanamke gani sasa na mimi niko mwenyewe? Niko mwenyewe Zuu. Nimekwambia mtoe mwanamke huko ndani, alisema tena Zuu akiendelea kusisitiza. Hapana, niko mwenyewe, nilikuwa nikimwambia Zuu. Basi kama uamini, tufanye hivi. Nenda weka mtoe mwanamke, nilimwambia Zuu sasa nikiwa nimempisha. Zuu hakutaka kuendelea kuzungumza, alisimama. Sasa mimi nilikuwa nina chumba na sebule tu, na choo pia kilikuwa kiko ndani, yani kiko ndani ya chumba. Zuu alipiga hatua na kuelekea mpaka chumbani, akafungua mlango. Nilibaki tu pale sebuleni, lakini sio kwamba nilikuwa naumia kwa sababu eti kuna mwanamke kule ndani. Hapana, nilikuwa nina uhakika hakuna mtu kule ndani, ila nilikuwa nikiwaza kuhusu hivi viatu na hiyo harufu anayodai yeye kwamba kuna harufu ya perfume. Baada ya muda kidogo sasa, yani baada ya kupita sekunde kama 5 hivi au 10, nilisikia nikiitwa. Ilikuwa ni sauti ya Zuu ikitokea kule chumbani, na alikuwa akiita kwa hasira mno. Mudi, njoo hapa. Ndo kitu kilikuwa kinasababisha unasema kwamba mimi nisije hapa nyumbani, si ndio? Alisema Zuu akiuliza. Nikabaki na shangaa sana. Sasa nikapiga hatua za haraka haraka na kuelekea mpaka kule chumbani. Sikuamini macho yangu. Kulikuwa kuna mwanamke kweli kitandani. Zuu alikuwa akinitazama huku akilia. Na huyu ni nani? Na kuuliza huyu ni nani Mudi? Aliniuliza Zuu huku akiendelea kulia. Yule mwanamke aliyekuwa pale kitandani alianza sasa kuomba msamaha. Nilibaki namtazama kwa sababu huku chumbani hakukuwa na mtu. Zuu hakuendelea kuzungumza kitu. Alifungua mlango wa chumbani, akapiga hatua na kuondoka zake. Nilijaribu kumfuata Zuu nikimzuia, lakini hakuweza kunisikiliza kabisa. Zuu aliondoka huku akilia sana, kitu ambacho kilizidi kuniumiza moyo wangu. Basi wakati nimebaki pale sebuleni na mimi nikiendelea kulia, nikijiuliza mwanamke atakuwa ni nani, yule mwanamke kule chumbani alitoka. Alikuwa akinitazama huku akicheka, na mara alibadilika, akawa ni Maya. Nilishtuka sana. Nikamuuliza swali moja tu. Ni kwa nini unafanya haya yote Maya? Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu? Ina maana umekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuniharibia, si ndio? Na kwa nini unigombanisha na mpenzi wangu mimi? Unajua mwanamke nampenda kiasi gani? Na nina malengo naye gani? Nilimuuliza Maya maswali mengi mfululizo, lakini hakujibu kitu. Alicheka sana na kisha akapiga hatua na kuanza kuondoka zake. Alifungua mlango na kutoka mpaka nje. Mimi nilibaki tu pale sebuleni. Basi hapo nilichukua simu na kumpigia rafiki yangu. Nilimpigia Saidi. Saidi alipokea ile simu. Halo. Vipi mwanangu, uko wapi? Mimi niko hapa kijiweni, bado sijapata mteja kabisa. Unaweza ukaja nyumbani? Nilimuuliza Saidi. Kwani si nimetoka nyumbani hapo leo ama? Saidi aliniuliza. Saidi, kuna matatizo makubwa mno. Na kuomba kama utojali uje nyumbani, nilimwambia Saidi. Haya poa, nakuja sasa hivi, alisema Saidi. Lakini kabla hajakata simu akaniambia, vipi? Mbona namuona shemeji hapa anapita analia? Aliuliza Saidi sasa akimaanisha kumuona Zuu. Amepita hapo? Ndiyo, ndo huyo hapa. Amepita yule pale namuona. Kuna nini kwani? Ndo unaniita kwa sababu yake ama? Ndiyo. Wewe fanya tu uje hapa nyumbani, nilimwambia Saidi. Basi Saidi alisema kwamba anakuja. Kisha akakata simu. Nilibaki pale peke yangu sasa nikiendelea kuwaza. Nilikuwa nawaza nimekosea wapi? Na kwa nini huyu jini anifanyie mimi hivi? Kwa nini? Ni jini ambaye simfahamu kabisa. Tumekutana jana tu. Yaani hata siku moja tujafikisha. Lakini maisha yangu yameshakuwa magumu kwa kiasi hiki. Nilikuwa nikiendelea kuwaza pale.
Zilipita kama dakika 10 hivi. Geti liligongwa. Nikaenda kufungua. Alikuwa ni Saidi. Nilimkaribisha Saidi mpaka ndani. Nikaanza kumueleza kila kitu ambacho kilitokea. Saidi alishusha pumzi ndefu. Sasa kwa staili hiyo, ina maana ujini alikuja kwa sababu kwenye maisha yako. Sio bahati mbaya. Lazima kuna sababu. Tena sio sababu ndogo, alisema Saidi. Niliendelea kufikiria. Hakuna mtu ambaye na kumbukumbu ya kumuumiza kwenye maisha yangu. Itakuwa nini sasa? Niliendelea kuwaza pale lakini sikupata majibu. Lakini Saidi alisema kitu kimoja. Inabidi tufuatilie hili swala na tujue. Lazima kutakuwa na sababu. Umenielewa? Alisema Saidi. Tunafuatilia wapi sasa Saidi? Kumbuka huyu ni jini. Tutaweza vipi kupambana na jini? Au tutapata wapi mtu ambaye anaweza kupambana na jini? Wapo mbona? Wapo. Nitakachokifanya mimi nitaenda kwa mzee Saidi. Niende nikamuulize. Alafu si unajua babu yangu ana elimu kubwa sana ya hawa viumbe. Nitaenda kumuelezea, nitakupatia majibu, alisema Saidi. Niliungana na kauli yake, nikawa nimekubali. Saidi aliniaga na kuondoka pale. Basi niliendelea kukaa pale ndani. Lakini mwisho nikaona, unajua hata kadri saa zilivyokuwa zinazidi kwenda, hata kukaa peke yangu nilianza kupatwa na hofu. Yaani nilikuwa napatwa na hofu tu bila sababu. Pengine ni kwa sababu ya ujini. Kwa hiyo niliondoka pale nyumbani, nikaelekea mpaka kwa dada. Japokuwa kwa dada kulikuwa kuna umbali kidogo, ila nilienda. Dada mwenyewe alishangaa sana baada ya kuniona. Karibu. Asante, nilisema. Dada alikuwa akinitazama kwa tabasamu. Leo umekuja kwa surprise mdogo wangu, au ni ile simu niliyokupigia? Aliniuliza dada. Hapana, nimeamua tu nije, nipoteze muda huko nyumbani. Sawa, karibu. Japokuwa ujio wako sio surprise, kwa sababu kuna mwanamke alinipigia, yule Maya. Amepiga simu akasema kwamba unakuja, alizungumza dada, huku akiendelea tu kuosha vyombo, kwa sababu nilimkuta akiosha vyombo. Alikuwa akiongea bila kunitazama. Nikashtuka mno. Unasemaje? Maya alikuja hapa? Nilimuuliza dada kwa mshangao. Akanitazama. Ndiyo. Alafu kwani Maya ni nani? Kwa sababu wifi yangu ninayemfahamu mimi ni Zuhura. Sasa Maya ni nani tena? Unajua ni mara ya pili ananipigia simu, alisema dada. Lakini dada, si nilikwambia usipokee namba ngeni? Mdogo wangu, mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu sikuwa nimesave namba yake, ila ilipoita imeingia ikiwa na jina kabisa na imejisevu Maya, alisema dada bila wasiwasi, huku akiendelea kuosha vyombo vyake. Nilibaki tu nikimtazama. Dada akaendelea, lakini bila shaka nahisi ni mpwa wako huyo, namaanisha mwanangu, alisema dada. Sasa unajua nikajiuliza kitu, huyo mpwa wangu, yaani mtoto wa dada, amefahamu vipi kuhusu Maya mpaka asevu namba ya Maya? Nilimtazama dada, sikutaka hata kumsemesha zaidi kwa sababu niliogopa kumfafanulia. Niliona nitampatia hofu. Nilikaa tu kimya. Niambie lakini habari za huko? Za huko ni nzuri. Kuhusu bajaji umefikia wapi? Nitajua tu cha kufanya dada, wala usijali. Mimi ni kama nilivyokuambia, itabidi unipatie jibu mapema ili ikiwezekana nichukue pesa mapema na nikuweke kwenye hesabu zangu. Unanijua mimi nilivyo na mambo mengi, alisema dada. Nikatabasamu. Usijali, kama nikikwama kabisa nitakwambia. Okay, karibu lakini, alisema dada. Karibu ndani sasa, ndo unafikia hapa nje. Sawa, mimi niko ndani, nilimwambia dada, kisha nikasimama nikaelekea mpaka sebuleni sasa. Dada nilimwacha pale nje akiosha vyombo. Siku hiyo nilikaa kwa dada mpaka jioni, sio mpaka jioni tu, mpaka usiku ulipoingia. Dada akanifuata. Mdogo wangu, niambie sasa, leo utalala hapa hapa ama? Ndiyo dada, mimi naona tu nilale hapa hapa. Sawa, ngoja basi nikatandike chumbani kwako, kwa sababu hawa watoto ninavyowajua hata usafi wenyewe hawafanyi, alisema dada, kisha akaendelea kuondoka zake. Alielekea mpaka chumbani kwa ajili ya kusafisha. Nilibaki tu pale sebuleni na mara shemeji yangu naye aliingia. Habari yako shemeji? Ah, nzuri tu shem. Naona leo umekuja kututembelea. Ndiyo shemeji, nilikuwa nimewamisi sana.
Nilimwambia mume wa dada. Sawa, karibu. Unajua si pia tulikukumbuka, kila siku namuuliza dada yako. Huyu Mudi ameamua kutukimbia kabisa au? Hapana bwana Shem, mimi niko mbona. Sawa. Lakini kuna binti yuko hapo nje na amesema kwamba nikuite. Alisema shemeji. Nikashtuka. Binti? Binti gani? Kama Mwarabu fulani hivi. Amesema anaitwa Maya. Alisema shemeji, huku sasa akiweka begi lake mezani. Nilishtuka sana nikasimama haraka. Yuko wapi? Yuko hapo nje. Vipi? Humfahamu? Mbona umeshtuka sana? Aliuliza shemeji. Nikacheka kidogo. Hapana, anamfahamu shemu, wala usijali. Haya basi, yuko hapo nje, maana amesema kwamba ufanye haraka. Sawa shemu. Nilifungua mlango haraka haraka na kutoka mpaka nje. Nikatazama kulia. Niligeuka kushoto na kumkuta sasa Maya akiwa amesimama. Alikuwa akitabasamu tu. Maya. Niliita huku nikimtazama Maya. Naye alikuwa akinitazama. Unasemaje Mudi? Umekuja kufanya nini hapa? Hilo swali nikuulize wewe. Kwa nini unikimbie? Kwa nini uondoke kule nyumbani na kuja hapa kwa dada yako? Ulihisi kwamba sitapafahamu hapa? Ngoja nikwambie Mudi. Kwa sasa na kuendelea, maisha yako yako chini yangu. Mimi ndo ninayeamua maisha yako. Umenielewa? Alisema Maya tena kwa sauti ya hasira mno. Macho yake alikuwa akiyatoa kiasi kwamba alikuwa akitoa mwanga. Nilibaki nikimtazama Maya tu. Nadhani utakuwa umenielewa. Sitarajii kama wakati mwingine nitajaribu kukuelewesha zaidi. Umenisikia? Alisema Maya. Kisha sasa leo hakutaka hata kujificha. Alipotea. Yaani aliyeyuka. Nikabaki pale nikiogopa zaidi. Nilifungua geti haraka haraka na kurudi mpaka ndani. Na baada ya kufika tu, nilipitiliza chumbani kabisa. Nikajitupa na kulala kitandani. Nilikuwa nikitafakari. Sasa bwana, maisha yaliendelea na zilipita kama siku 3 hivi. Siku ya 4, nikiwa naendelea kuwaza pale. Nikiwa sina raha kabisa hata ya kula. Kiukweli hata chakula kilikuwa kishuki. Uso wangu ulipoteza mpaka nuru. Nilikuwa nikiwaza hatima ya maisha yangu. Simu yangu iliita. Nikapokea. Alikuwa ni Saidi. Halo. Vipi mwanangu? Uko wapi? Niko huku kwa sister. Niambie kuna habari gani? Oya, unajua Zuka wa chizi huku? Alisema hivyo Saidi. Nilishtuka sana. Nikasimama. Unasemaje? Zuka wa chizi mwanangu. Anazungumza vitu havieleweki. Na kilichofanya nijue, ameletwa na wazazi wake hapa nyumbani kwa babu kwa ajili ya kutibiwa. Alizungumza hivyo Mudi. Ngoja nije sasa hivi, nilisema kisha nikasimama haraka haraka. Nilielekea mpaka chumbani kwa dada, nikagonga mlango. Dada, sister, abe mdogo wangu, nakuhitaji mara moja, nilisema. Basi kweli hata azikupita sekunde nyingi dada alitoka. Niambie mdogo wangu, mbona wangu wangu hivyo? Dada, Zuu anaumwa, inatakiwa niwahi haraka. Ho, maskini, anaumwa nini? Sijajua dada, nitakujulisha nikifika huko. Sawa, lakini kuwa makini. Sawa dada. Basi nilitoka haraka haraka, nikaingia kwenye bajaji. Niliendesha kwa mwendo kidogo mpaka nilipofika nyumbani. Kulikuwa ni nyumbani kwa kina Saidi, yaani nyumbani kwa babu yake. Babu yake Saidi alikuwa ni imamu kabisa wa msikiti. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa visomo visomo hivi, anasoma sana dua. Na alikuwa maarufu pia kwa kusomea dua watu wenye majini au mashetani. Basi nilifika mpaka hapo. Saidi pia nilimkuta. Vipi mwanangu? Wako huko ndani. Lakini cha ajabu pia, babu baada ya kumuona Zuu akasema kwamba na wewe uje hapa. Alisema hivyo Saidi. Sawa. Yuko wapi babu? Yuko huko, twende nikupeleke. Alisema Saidi, kisha sasa akaanza kuongoza njia. Na mimi nikawa niko nyuma yake. Tulifika mpaka ndani kabisa sebuleni. Na kulikuwa na watu wengi tu wameketi hapo, wakiwemo wazazi pia wa Zuu na Zuu mwenyewe ambaye alikuwa amefungwa kamba, labda kutokana na usumbufu ambao alikuwa nao. Watoto walinitazama baada ya kuniona, lakini babu yake Saidi ambaye naye alikuwa akinifahamu, mzee Saidi mwenyewe, aliachia tabasamu.
Karibu mwanangu, mjukuu wangu kipenzi, alisema mzee Saidi. Nikatabasamu kidogo na kwenda kuketi pembeni yake. Shikamoo babu. Marhaba. Habari za nyumbani? Nzuri kabisa babu. Za masiku? Nzuri babu. Ukaamua kunisusa kabisa. Ina maana huyu mke wangu hapa nyumbani umemuacha kabisa eh? Umepata mwanamke mwingine, si ndio? Aliuliza babu Saidi huku sasa akicheka. Hapana babu, majukumu tu kutafuta pesa. Ni vizuri kama vijana mnatafuta pesa. Nilikuwa nimetamani sana uje hapa kwa sababu kuna jambo lako, alisema babu Saidi. Nikakaa vizuri. Unamfahamu huyu binti? Aliniuliza babu. Ndiyo, ni mke wangu mtarajiwa, nilimjibu babu Saidi. Oh, kwa hiyo kama ni mke wako mtarajiwa ina maana na wazazi wake pia unawafahamu, si ndio? Aliuliza babu Saidi. Nikawatazama wazazi wa Zuu. Ndiyo, tunafahamiana kabisa. Ni wazazi wangu mimi. Nilisema hivyo huku nikicheka. Na wao pia walitabasamu. Sasa mwanangu, kuna tatizo hapa. Ngoja kwanza, bora umefika, alisema mzee Saidi kisha akasimama. Alielekea sehemu ambayo kulikuwa na shuka jeupe. Akaenda na kumfunika Zuu. Zuu hapo hapo alianza kuweweseka. Na kisha sasa akakaa vizuri, lakini sauti ya Zuu ilibadilika. Babu Saidi akamsogelea karibu zaidi na kumshika kichwani. Ulisema unaitwa nani? Naitwa Maya, alijibu hivyo Zuu. Nilishtuka kiasi kwamba nywele zilianza kusisimka kwa sababu Maya mimi namfahamu. Maya, umetokea wapi? Nimetokea baharini. Na kwa nini unafanya hivi? Aliuliza babu Saidi. Kwa sababu nimetumwa. Umetumwa na nani? Nimetumwa na ex. Ex wa nani? Nimetumwa na ex wa Mudi ambaye anaitwa Rashda. Alinituma mimi kwa ajili ya kulipa kisasi chake. Na hiyo ni kutokana na Mudi kuamua kuoa mwanamke mwingine wakati Rashda alikuwa bado akimuhitaji. Alizungumza hivyo Zuu. Nilishtuka sana kwa sababu Rashda pia ni mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini nikakumbuka chanzo cha mimi kuachana na Rashda ni kutokana na yeye alikuwa akipenda sana ushirikina, na mara nyingi nilishawahi kumkamata na vitu kama hirizi. Kiufupi alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda sana kuniloga na alikuwa anapenda sana waganga. Baada ya kusema hivyo, Babu Saidi alinitazama kisha akageuza macho yake na kumtazama Zuu aliyekuwa pale chini. Sasa Maya, nakuomba uondoke, na sio kukuomba tu, na kupatia amri. Siwezi kuondoka hapa mpaka nikamilishe kazi yangu, alizungumza Maya kwa kiburi. Basi mzee Saidi wala hakuzungumza sana. Alianza kusoma. Alianza kusoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya kama nusu saa hivi, Zuu alitulia pale chini na Babu Saidi akatutazama. Hilo jini tayari limeshaondoka, alisema Babu Saidi. Watu wote tulifurahi na mimi hapa nilifurahi zaidi. Nikamsogelea Zuu pale chini. Kweli sasa alikuwa ni Zuu wangu. Mudi, alisema Zuu kisha akanikumbatia kwa furaha. Na mimi pia nilifanya hivyo. Basi pale Babu Saidi aliwashauri wazazi wa Zuu kwamba watufungishe ndoa mapema, kutokana na kwamba sheria ya dini ilisema kwamba watu wakitaka kuoana basi ilifanywe haraka kutokana na changamoto ambazo zinaweza kutokea kama hizi. Wazazi wake walikubali. Kwa hiyo baada ya sisi kutoka pale tulianza taratibu za ndoa. Mimi na Zuu tulifunga ndoa na maisha yaliendelea bila changamoto yoyote ile. Sikuwahi kumwona Maya tena kwenye maisha yangu, ila nakumbuka mke wangu alipokuwa mjamzito, siku moja nilimpeleka hospitali kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto wetu. Nilikutana na huyu mwanamke Rashda, mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, na baada ya kutuona alikimbia kabisa. Kwa hiyo hapo nilipata uhakika juu ya maneno ya yule jini aliyozungumza siku ile. Sasa bwana, miezi ilienda sana na mwisho wa siku mke wangu akawa amejifungua. Na baada ya kujifungua miaka pia ilienda ikapita. Ilipita miaka 5. Mtoto wangu sasa alikuwa na umri wa miaka 5. Nilipata mtoto wa kike. Nilikuwa nimesahau kabisa historia ya yule jini. Yaani sikuwa nikikumbuka kabisa kwa sababu ilikuwa ni mapito ambayo niliyapita huko zamani. Lakini siku moja sasa nikiwa kwenye biashara yangu hii ya bajaji, Nakumbuka jua lilikuwa kali mno. Na siku hiyo nilikuwa nimepata abiria wengi, namaanisha kwamba wateja walikuwa ni wengi. Lakini sasa nikiwa nimetulia pale kituoni, ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilitazama mpigaji, alikuwa ni mke wangu. Mtoto wangu wa kike nilimpatia jina la Raya. Nilipokea ile simu. Niambie mke wangu. Mume wangu, hivi umesahau kabisa leo ni siku gani? Alisema mke wangu. Nikawa na tafakari kidogo. Siku gani kwani leo? Leo ni Jumanne. Hapana bwana baba Raya. Hivi umesahau kabisa? Mke wangu, sasa si uniambie kuna nini? Mume wangu, leo ni sherehe ya kuzaliwa mtoto wetu. Lakini sikulaumu, unajua hata mimi pia nilikuwa nimesahau kabisa. Na ndio maana asubuhi sikukwambia chochote. Oh, nilisahau kabisa ujue. Sasa tunafanyaje? Kwani Raya yuko wapi? Huyu hapa ametoka shule. Lakini mwanao pia ana akili sana. Huwezi amini, yeye ndo amenikumbusha. Hebu mpatie simu. Mke wangu basi alichukua ile simu na kumpatia mwanangu Raya. Shikamoo baba. Marhaba mwanangu, ujambo? Sijambo baba. Niambie. Nikuimbie wimbo au nikuimbie nikishafika nyumbani? Baba, sitaki uniimbie wimbo ukiwa uko mbali. Nataka urudi nyumbani tusherehekee pamoja. Kwa sababu mama sasa ameshanunua keki. Ameshanunua keki mama yako? Ndiyo baba. Haya sawa, mpatie simu. Niambie baba Raya, umeshanunua keki? Ndiyo, baada ya kukumbuka tu niliagiza keki. Nilichukua ile akiba kidogo ambayo ilikuwepo. Yaani ile akiba yangu mimi, sijachukua hela yako kabisa. Naona unajitetea kabla. Haya basi sawa. Ungealika baadhi ya watoto. Alafu upike na chakula, ununue na vinywaji. Ila mimi sasa hivi nakuja hapo. Sawa mume wangu. Haya poa basi. Sawa. Mke wangu alikata simu. Sasa kwa sababu pia pale kijiweni sikuwa na mteja kusema kwamba namsubiri, nikaona bora nianze safari ya kwenda nyumbani. Lakini ile nageuza tu bajaji, kuna mwanamke alikuja. Alikuwa amevalia abaya pamoja na nikabu. Yaani kilichoonekana pale ni macho yake tu. Samahani kaka. Bila samahani. Unaweza ukanipeleka Tabata Kinyerezi? Hapana dada yangu, mimi naondoka sasa hivi naelekea nyumbani. Labda ulize kwa bajaji mwingine hapo. Samahani, ila mimi nilikuwa nahitaji wewe ndio unipeleke, kwa sababu pia nimeona wewe ndio unaondoa bajaji. Ndiyo dada, mimi kweli naondoa bajaji, lakini mimi naelekea nyumbani. Nisikilize basi. Alafu kingine, unajua kutokea hapa mpaka Tabata Kinyerezi kwa mwendo wa bajaji tu, mbona itakuwa pesa nyingi sana dada yangu? Kwani usipande tu daladala? Hapana, mimi ndo najua ninachokihitaji. Nahitaji bajaji, lakini mimi naelekea nyumbani. Na sio nyumbani tu. Mimi nikikwambia pesa ya kuelekea huko, utaweza kweli kunilipa? Nilimuuliza yule dada, nilikuwa nikicheka cheka tu. Kuhusu pesa usijali, kwani ni shilingi ngapi? Da! Yaani dadangu kweli unitoa hapa Mbagala mpaka Tabata Kinyerezi kwa bajaji? Hapo labda 30,000. Nilimwambia yule dada, lengo langu lilikuwa ili akate tamaa. Sasa 30,000 ni pesa ya kunionea wasiwasi mimi? Sawa, nitakupatia 50,000, alisema yule mwanamke. Da! Sema basi twende tu kwa heshima yako, nilimwambia. Na hapo sasa ndo nikageuza macho yangu na kumtazama mwanamke, nikagundua kitu. Kwenye mkono wake alikuwa amebeba begi, yale mabegi fulani hivi ambayo yanakuwa makubwa kidogo, lakini sio ya kuburuza, hapana. Aliingia ndani ya bajaji na mimi pia nikafanya hivyo. Safari ilikuwa kuelekea huko Tabata Kinyerezi kama alivyosema yeye. Basi nilianza safari. Kweli niliendesha bajaji mpaka nilipofika hapo Tabata. Na kwa maelekezo yake nikamfikisha mpaka sehemu ambayo alihitaji. Kulikuwa nje ya nyumba moja hivi. Ndo tumefika hapa dada. Sawa, ngoja nikupatie pesa yako, alisema yule binti. Hapo sasa nilikuwa nilikuwa nimegeuka nikimtazama. Alifungua lile begi, akaanza kutoa pesa. Nilishtuka kwa sababu lile begi lilionekana lina pesa nyingi sana. Nikabaki nimetumbua macho, na hapo nikapata wazo.
Niligeuka na kutazama pembeni ili asielewe. Alitoa noti kama 5 hivi na kunikabidhi. Hii hapa pesa yako. Asante sana, nilimwambia. Basi yule mwanamke alishuka. Nakumbuka wakati anashuka mimi nilikuwa natazama mbele, yani sikuwa nikimtazama yeye tena. Baada ya kushuka aliondoka zake. Na mimi sasa nikavuta pumzi ndefu nikitazama zile pesa alizonikabidhi. Zile 50,000. Da, kweli kuna watu wana hela za mchezo. Sasa angepanda tu hata daladala. Daladala mbili tu angefika anapotaka kwenda. Anakuja kutoa pesa zote hizi. Aya bwana, acha si tutumie, nilisema. Nikaanza kuendesha bajaji sasa. Niliendesha bajaji, lakini pia nikiwa njiani kuna mteja mwingine alinisimamisha. Samahani. Alikuwa ni mwanaume huyu sasa. Bila samahani. Naelekea Mbagala, unaweza ukanipeleka? Hata mimi naelekea huko huko. Sawa. Yule jamaa alipanda. Lakini ghafla akaniuliza swali. Hili begi si niliweke huku nyuma? Aliniuliza yule jamaa, nikashtuka mno. Begi? Ndiyo. Niligeuka haraka haraka na kutazama. Lilikuwa ni begi la yule dada. Na kwa akili zangu za haraka haraka nikikumbuka, ile begi niliona akitoa pesa nyingi sana zilikuwa mule ndani. Hebu leta hilo begi, nilimwambia yule jamaa, akanikabidhi. Sikulifungua mbele ya yule kijana. Nililiweka tu pale mbele, yani kwa chini kidogo ya kiti cha bajaji, kile kiti ambacho nimekalia mimi. Sasa hapo nilikuwa nina mawazo. Nilipeleke, nilirudishe au niendelee tu na safari. Lakini hata nikirudisha nitamkuta pale. Basi baada ya kutafakari kwa muda, niliamua kitu kimoja tu. Niliamua kwamba niende nyumbani kwanza kwa siku ya leo. Alafu kesho, kwa sababu ni sehemu ambayo kulikuwa na nyumba hiyo aliyonipeleka, basi nitamfikishia tu begi lake. Kwa hiyo tulielekea mpaka Mbagala kweli, nikawa nimemshusha ule mteja. Na mimi sasa nikaelekea mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani kwangu kweli, na lile begi nilificha chumbani, chini ya kitanda kabisa. Na sikumweleza mke wangu kuhusu chochote kile, kwa sababu kwenye akili yangu niliamini hizi pesa hazinihusu. Kwa hiyo siwezi kumwambia mke wangu. Basi bwana, tuliendelea na sherehe ya mtoto wetu na mpaka inafika usiku. Watoto walikuwa wengi, tulikula kwa pamoja, tukafurahi, tukacheza. Asubuhi na mapema niliamka sasa. Nikamwaga mke wangu kwamba naelekea kazini, ila nilitoka nikiwa na lile begi. Mke wangu pia alishangaa baada ya kuniona nikiwa na begi. He, mwenzetu, kwani unasafiri? Hapana, sisafiri. Mbona una begi? Na ile begi sijawahi kukuona nalo. Na umetokea nalo hapa ndani. Hapana mke wangu, jana kwani hukuniona? Sema jana ulikuwa na mambo mengi. Vipi kwani? Begi la nani hilo? La mteja. Kuna mteja alikuwa amelisahau jana kwenye bajaji. Ila nakumbuka nyumba ambayo nilimpeleka. Ndo nataka nimrudishie. Oh. Basi sawa, uwe na kazi njema. Na wewe pia ubaki salama mke wangu. Basi mimi na mke wangu tuliagana, nikaondoka. Na safari ilikuwa kuelekea Tabata. Baada ya kufika Tabata kweli nilifika mpaka kwenye ile nyumba. Nikagonga geti kwa sababu ilikuwa na geti. Baada ya dakika kadhaa tu hivi, alikuja mtu kufungua. Alikuwa ni mwanaume. Samahani kaka. Bila samahani. Mimi ni dereva bajaji na jana kuna mwanamke nilimleta hapa. Lakini mwanamke amesahau begi lake kwenye bajaji yangu. Nilimwambia yule kijana. Kwanza akanitazama kuanzia juu mpaka chini. Mwanamke? Ndiyo. Nilijibu hivyo. Basi hakuendelea kuzungumza. Aligeuka tu. Wife. Wife. Abe mme wangu. Njoo hapa mara moja. Alisema hivyo yule jamaa. Basi baada ya muda kidogo alitoka mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa amevalia gauni fupi. Alikuwa mweusi mno. Na alikuwa na nywele amezisuka tu, twende kilioni wenyewe wanawake wanaita. Nikamtazama kwa makini. Mke wangu, ulisahau begi kwenye bajaji? Hapana kwa kweli. Mimi jana sijatoka kabisa, alijibu yule mwanamke. Mimi nikatabasamu. Hata hivyo sio huyu, kwa sababu nakumbuka alikuwa mweupe na alikuwa amevalia mavazi fulani hivi, alikuwa amevalia abaya, lakini pia alikuwa amevalia nikabu kwenye macho yake. Yaani namaanisha kilichoonekana pale ni macho tu.
Sasa hapa nyumbani naishi mimi na mke wangu, na hizo nyumba ya wapangaji. Labda ujaribu kuulizia kwenye nyumba nyingine, itakuwa umefananisha, alisema yule kaka. Nikatikisa kichwa kukataa. Hapana, ila nilimshusha hapa hapa, na kwa mazingira haraka haraka, yani ilionekana kabisa anaishi hapa. Sikiliza bro, mimi mwanamke wangu ni huyu. Sijui sasa unayemzungumzia wife. Wewe hata nikabu unavaa kweli? Hapana. Labda angesema abaya kidogo wanavaa, lakini nikabu. Alafu kingine mume wangu, kwani mimi ni mweupe jamani? Mimi si mweusi. Kaka, itakuwa umefananisha nyumba bwana. Hapa hakuna mwanamke kama huyo unayemuulizia, alijibu yule mwanamke. Unajua, kwanza nikaishiwa nguvu. Nikawa najiuliza kwa haraka haraka. Unajua sio vizuri kuchukua mali ya mtu kwa dhulma. Na hii kwangu nilikuwa naona ni mfano wa dhulma, kwa sababu ni pesa ambazo mtu kazisahau. Siwezi kuamua kuzitumia au kuamua kuendelea kubaki nazo kwa sababu sijui huenda yule mtu atakuja na kunitafuta tena. Kwa hiyo kiufupi nilikuwa nimechanganyikiwa. Ila bado sikuridhika. Nikapata wazo lingine. Niliona bora niende nyumba nyingine hizi za mbele mbele pia nikaulizie. Kwa hiyo nilianza kuingia kila nyumba, nikawa naulizia. Lakini kila nilomuuliza alisema kwamba mfahamu mwanamke wa hivyo. Basi nilizunguka na kumbuka masaa kama matatu hivi. Na mwisho wa siku baada ya kuona kwamba sikumpata, niliona sasa hili swala ni lazima nimshirikishe mke wangu, pengine anaweza akanishauri jambo. Kwa hiyo sikuelekea hata kijiweni. Nilirudi nyumbani nikiwa na lile begi la pesa. Mke wangu mwenyewe alishtuka baada ya kuniona, kwa sababu haikuwa kawaida yangu kurudi mapema kiasi kile. Mume wangu, kuna tatizo? Lipo, tena kubwa mno. Tatizo gani kwani? Mbona unanitisha? Ni kuhusu yule mteja aliyeniachia ile begi. Hujampata? Ndiyo. Sasa mume wangu, pengine ile begi halina umuhimu kwake, ndio maana hajakutafuta. Mke wangu, hujui tu. Alafu nimepata wazo mume wangu. Kwani usifungue hilo begi? Pengine tunaweza tukapata vitu kama vitambulisho vyake, au kuna watu unajua na tabia kuandika namba za simu kwenye notebook. Huwezi kujua, labda tutapata, alisema mke wangu. Mke wangu, ili begi lina pesa. Nilimwambia hivyo, akashtuka sana. Pesa? Ndiyo. Hebu nione, alisema. Pengine alihisi kwamba mimi namdanganya. Alifungua lile begi na kuanza kuangalia. Mke wangu alijikuta akinitazama kwa macho ya taharuki. Pesa zote hizi alafu unaniambia mtu kasahau kwenye bajaji? Ndiyo. Sasa amesahau kivipi jamani? Hivi mtu unaweza ukasahau pesa nyingi kiasi hiki? Aliniuliza mke wangu. Hapo mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Lakini alionekana kama ana haraka sana. Uliniambia kwamba unampelekea nyumba ambayo ulimshusha. Sasa imekuwaje? Hujampata ama? Cha ajabu mke wangu, nilipofika kwenye hizo nyumba, nimeambiwa kwamba hakuna mwanamke kama huyo. Kwani alikuwa kwenye mazingira gani mpaka watu wasimfahamu? Na maanisha ulimuona kwenye mazingira gani? Unajua, nilikuwa nimepaki tu pale kituoni. Akawa amekuja mwanamke amevalia abaya pamoja na nikabu. Na kwa muonekano kabisa alionekana ni mweupe. Sasa tukawa tumeelewana nimpeleke Tabata. Baada ya kufika huko ndio hivyo, akawa amesahau begi lake. Sasa tunafanyaje? Maana hizo pesa ni nyingi mpaka naogopa kukuambia kwamba tuzitumie. Maana tukisema tutumie pesa nyingi kiasi hicho, alafu mwenyewe akaja kutafuta, si itakuwa kesi nyingine? Hata mimi naogopa hicho mke wangu. Basi mimi nikushauri Baba Raya, mimi naona hizo pesa tuziweke tu humu ndani. Alafu wewe unaendelea kwenda pale kijiweni, nina uhakika 200% huyo mwanamke lazima atakuja kukutafuta. Na itakuwa rahisi sana. Lakini sio hivyo tu, inabidi ukawashirikishe na wenzako, uambie kuna mteja ambaye amesahau begi lake la nguo. Usije ukawaambia pesa. Hapana, waambie begi la nguo. Kwa hiyo mtu akija kukuulizia pale kijiweni, wampatie ushirikiano hata kama haupo. Au unaonaje hilo wazo? Ni wazo zuri sana mke wangu. Ndio maana nakupenda kwa sababu una akili sana mwanamke. Sawa, asante kwa kunisifia, alisema mke wangu. Basi mimi na mke wangu tulichukua lile begi na kuliweka ndani kabisa ya kabati.
Yaani hatukutaka hata kuliweka juu, pengine akatokea mtu hata akaliiba kwa bahati mbaya. Tukaanza kuishi. Ulipita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Huwezi kuamini ndugu msikilizaji, ilipita miezi 6. Hakuna mtu aliyekuja kunitafuta, wala sikuwahi kuisikia hii kesi popote pale. Sasa hapo unajua, ilifikia wakati mimi na mke wangu tukaona ni ujinga. Yaani tunakaa na pesa nyingi kiasi hiki bila kuzitumia, na mtu mwenyewe ndio huyo ambaye haonekani. Yaani tokea kipindi kile mpaka miezi 6 sasa imeshapita. Hata huko alipokuwepo ina maana ameshazisahau kama ni kusahau au ameamua tu kuzipotezea. Kwa hiyo mimi na mke wangu tukashauriana kwamba kupitia ile pesa tuitumie tu, na tuliona idea ni kufungua biashara. Tulifungua biashara kubwa tu na tukajenga na nyumba nzuri mno. Tukahamia kwenye nyumba yetu, yani kiufupi maisha yetu yakabadilika. Ilikuwa ni gumzo, kila mtu alituita sisi ni wachawi labda au tumechukua mali za kishetani, kwa sababu yalikuwa ni mafanikio ya ghafla mno. Lakini siri ilibaki kati yangu mimi na mke wangu. Maisha yakaendelea na ilipita kama miezi 6 mingine. Siku moja sasa nikiwa na mke wangu, simu yangu ilianza kuita. Nikatazama mpigaji, namba ilikuwa ni ngeni kabisa, sijawahi kuiona. Nilipokea ile namba. Halo, ilikuwa sauti ya mwanamke. Habari yako? Nilimwambia. Salama tu. Samahani, mimi ni mteja, nilikuwa nahitaji bajaji, alizungumza huyo mwanamke. Samahani dada, nilishataka kufanya biashara na sasa hivi sina hata bajaji, namaanisha kwamba sina usafiri. Nilimwambia hivyo. Nikataka kukata simu, lakini yule mwanamke aliniwahi. Samahani, bila samahani, hauwezi kunitafutia hata bajaji ya mtu mwingine ukaja nayo tu hapa, aliulizwa mwanamke. Nimeshakwambia nilishachana na hizo biashara. Sasa sikia, utakuja au mimi nikufuate hapo ulipo? Aliniuliza mwanamke. Ilikuwa ni swali ambalo lilinishtua mno. Nikageuza macho yangu na kumtazama mke wangu. Bahati nzuri sasa sikuwa nimeweka loudspeaker, kwa hiyo mke wangu hawezi kusikia. Ila baada ya mimi kumtumbulia macho, naye pia alikuwa ananitazama kwa sababu alihisi pengine ni taarifa labda ya mshtuko. Sijakujua ni nani? Nilimuuliza yule mwanamke. Utanijua baada ya kuonana. Nijibu, utakuja au mimi nije? Aliniuliza tena. Sawa, nakuja sasa hivi, nilimwambia, kisha nikasimama. Nikakata na simu. Niligeuka na kumtazama mke wangu. Vipi tena? Mbona ghafla ghafla? Alafu unaonekana kama unataka kutoka. Mke wangu, kuna mteja amefika pale ofisini na ananihitaji mimi. Mteja? Wakati nimesikia kwamba unajibishana naye kuhusu usafiri wa bajaji. Ndio hivyo mke wangu, baada ya kuagiza vitu dukani anahitaji pia free delivery. Yaani anahitaji mtu wa bajaji ambaye atampeleka mpaka nyumbani. Na mbaya zaidi anasema hana pesa. Sasa mume wangu, hiyo si kesi ya kuongea tu na Lucas pale akamhudumia mpaka uende wewe. Imebidi niitwe mimi mke wangu, naomba unielewe. Narudi sasa hivi, si unanijua mimi. Haya sawa. Nilisogea pale karibu kwa mke wangu na kumbusu, kisha nikaondoka haraka haraka sana. Nilichukua bodaboda kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa ninayo bodaboda yangu ambayo sio ya kazi. Hii ni ya kutembelea tu kwa mimi. Basi nilielekea mpaka hapo yule dada aliponielekeza. Kweli bwana, kilikuwa ni kile kituo changu cha zamani nilichokuwa nafanyia biashara ya bajaji pale. Wenzangu niliwakuta wapo na nikasalimiana nao. Umeadimika sana bwana. Au ndo pesa nini? Tuseme kwamba pesa zinabadilisha watu eti? Amna bwana, mmeshaanza mambo yenu. Vipi lakini? Kuna mtu amenipigia simu kaniambia yuko hapa mgeni wangu. Ndiyo, kuna dada fulani hivi shombe shombe anakusubiri kule. Wapi tena? Ingia kwenye hiyo pabu hapo ndani. Pabu tena? Ndiyo, amesema kwamba kuna mzigo sijui aliwahi kukuachia sijui nini. Alizungumza hivyo. Nikashtuka mno. Akili yangu ikawaza haraka haraka, au ni yule dada wa begi? Nilijiuliza tu kwenye moyo wangu. Basi nikapiga hatua za haraka haraka sana. Nikaingia mpaka hapo kwenye pabu. Nilianza kuangaza macho yangu huko na kule. Kweli kwa mbele yangu kabisa kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa mweupe.
Alikuwa na nywele ndefu. Sasa alikuwa amenipatia mgongo kwa sababu amekaa kwenye zile meza zile, yani inamaanisha vile viti. Basi bwana, nikapiga hatua za haraka haraka sana, lakini nilivyoona tu zile nywele na nilivyoona rangi kwa nyuma, bila shaka, bila kujiuliza mara mbili, nilijua kabisa kwamba ni yule mwanamke ambaye aliwahi kuniachia mzigo wake. Na mimi kwa ujasiri sana nilisogea, lakini sikuamini macho yangu. Alikuwa ni yule jini wa daraja la Salenda, na tena alikuwa akinitazama kwa kitabasamu. Leo alikuwa amejipodoa mno. Naona unanishangaa sana Musa, ni muda mrefu hatujaonana, aliniuliza jini Maya. Nikabaki tu namtazama. Sasa hapo nawaza nikimbia au nibaki. Hakuna hata haja, wewe kaa tu hapo unisikilize. Na mbaya zaidi sasa, umeshatumia na pesa zangu kama nakuona mwenyewe, alisema Maya kwa kunikebei kwa kicheka. Basi nikasogea taratibu na kuketi. Kwanza nikawa nawatazama wale watu pembeni kama wanatuona. Kila mtu alionekana yuko busy na mambo yake, na baadhi yao walikuwa wakimtazama jini Maya, labda walikuwa wanamtazama vile alivyokuwa mzuri. Maya alikuwa akitabasamu muda wote. Niambie Musa, habari za masiku? Unajua ile siku niliyokuja pale kwenye kituo chako cha bajaji ukanipeleka kwenye safari yangu, nilifurahi sana. Musa, nilikumisi sana ujue, aliniuliza jini Maya. Nilikuwa tu nikiendelea kumtumbulia macho. Maya, umekuja kufanya nini tena kwenye maisha yangu? Nilimuuliza Maya nikiwa mwenye hasira mno. Musa au Baba Raya, hebu tulia bwana. Alafu naona ulinipenda sana kiasi cha kumpatia mwanao jina kama langu. Unajua tofauti hapo ni herufi tu. Maya Raya. Wow, alisema jini Maya. Na kuuliza Maya, nini ambacho umekisahau kwangu? Wala hakuna chochote ambacho nimekisahau kwako. Ila umekuja kufanya nini kwenye maisha yangu tena, wakati mimi na tulishamalizana? Nilijua kabisa kwamba endapo ningejitokeza bila kutafuta sababu ya kuonana na wewe, ungeniambia hivyo hivyo, na ndio maana nikatafuta sababu. Musa, umetumia pesa zangu au umesahau? Pesa? Pesa zipi ambazo unazungumzia Musa? Zile ambazo ulichukua kwenye bajaji yako. Unajifanya umesahau, si ndio? Alisema hivyo Maya. Hapo sasa nikashusha pumzi ndefu, nikaanza kukuna kichwa. Nilikuwa sielewi kabisa. Kwa hiyo ulileta zile pesa kwa makusudi ili niendelee kuwa mtumwa kwako? Hapana, hapo kwenye kusudi umepatia, lakini hapo kukufanya mtumwa unakosea kabisa Musa. Hivi nawezaje kumfanya mtumwa binadamu ambaye nimempenda? Ina maana hata baada ya kufanya hilo huoni kama mimi ni mtu mwenye upendo sana kwako? Oh, nilisahau. Kumbe mimi sio mtu. Huoni kama mimi ni kiumbe mwenye upendo sana kwako? Aliuliza Maya. Na mimi sijija hapa kwa ubaya Musa, ubaya labda utafute wewe. Nimekuja tu kukwambia nahitaji unioe. Nikuoe? Unajisikia kweli unachokizungumza Maya? Nawezaje kuoa jini? Wewe ni jini, mimi nitakuwa vipi sasa? Musa, mbona sioni kitu cha kupaniki hapo? Kipo Maya, mimi nimeoa, nina mke wangu na nampenda sana. Hivi aliyekwambia ukiwa na mimi mke wako atajua ni nani? Au unadhani mimi ni kama nyie binadamu au wanawake wa kibinadamu ambao hawana akili? Mimi najua naweza kucheza na akili za mke wako vizuri sana, na hakuna baya lolote ambalo litatokea. Na kuahidi hilo Musa. Lakini pia kama hautaki, utanirudishia pesa zangu zote nilizokupatia. Maya, usinitishe. Naweza nikauza kila kitu nikakupatia pesa zako. Unajua pesa zangu zilipotoka mpaka useme utanipatia pesa zangu? Mimi sitotaka hizo za biashara, yaani uuze vitu alafu unipatie mimi. Nataka zile zile na zikiwa ndani ya begi langu. Yaani kiufupi nazitaka kama nilivyokupa, alisema Maya. Hapo sasa nilianza kuogopa, nikakaa kimya kidogo. Hivi Maya, kwenye wanaume wa dunia nzima hii, binadamu wa dunia nzima, umetuona mimi na mke wangu tu? Au umeniona mimi tu? Hujaona mwanaume mwingine yoyote wa kumsumbua? Unajua nini Musa? Nilikuja kwako kwa sababu kuna binadamu ambaye alikuja kwa mganga na akaomba kwamba nikufuatilie wewe, na sio kukufuatilia tu, Mwisho kabisa nikuue. Nishukuru sana mimi. Shukuru upendo wangu umekuweka hai mpaka sasa. Shukuru sana kwa hilo. Alizungumza hivyo. Lakini yale alishapita. Na tulishamalizana mimi na wewe. Labda ulikuwa umemalizana na mimi, lakini mimi sijamalizana na wewe. Baada ya kuja kwenye maisha yako nimejikuta nikikupenda. Na hata nilipoenda chini ya bahari, nishaeleza wazazi wangu kuhusu wewe. Kwa hiyo swala la kukuacha wewe tulisahau. Alisema hivyo Jini Maya. Sasa hapo nikaona kazi ipo. Kwa hiyo nataka nifanye nini Maya? Nahitaji mimi na wewe tufunge ndoa. Na vipi kama sitaki? Vipi kama nikikataa? Ukikataa wewe na familia yako nitajua cha kuwafanya. Na kuahidi Musa, hamtoishi kwa raha kwenye hii dunia. Alisema Jini Maya. Nikasimama. Unajua nini Maya? Fanya unavyofanya. Umenielewa? Na nakuonya usijaribu kuifuata familia yangu. Endapo familia yangu itapatwa na shida, sitokuelewa Maya. Nilisema hivyo. Kisha sikutaka kusubiria jibu lake, niligeuka na kuanza kuondoka. Nikatoka mpaka nje ambapo washikaji zangu walikuwa bado wako pale. Vipi, ushaonana na huyo mgeni wako? Ya, tayari. Basi poa. Mimi nawaacha bwana. Oh. Sawa mwanangu, ila si utubariki hapo hata ya maji basi. Nyie na mshaanza mambo yenu. Haya, chukueni mtakunywa maji. Sawa. Mungu akubariki sana mshikaji. Poa. Basi tutawasiliana. Poa poa. Niliondoka hapo. Nikasogea mpaka kwenye bodaboda yangu na kupanda. Nilianza safari ya kuondoka. Nikarudi mpaka nyumbani, siku hiyo sikuwa na raha hata kidogo. Mke wangu aligundua hilo. Mume wangu, niambie Mama Raya, tokea umeenda kuonana na huyo mteja wako na kuona kabisa uko sawa. Vipi? Kuna tatizo? Wala hakuna tatizo, mimi niko sawa tu. Haya sawa, kama unasema hakuna tatizo. Wakati mimi nakuona kabisa uko sawa. Ni mambo tu ya biashara na yatakaa sawa. Haya basi, lakini kuna kitu hapa, alisema mke wangu. Kitu gani? Nikashtuka kwanza. Unajua muda ule ulivyoondoka nikawa nimetoka nje, namaanisha hapo mlangoni. Sasa baada ya kutoka nilikuta hichi kitu hapa, na mimi nimeshindwa kuelewa ni nini, alisema mke wangu, huku sasa akigeuza uso wake mpaka ilipokuwa drawer pembeni ya kitanda. Kuna kitu alikuwa amechukua. Nikawa makini sana kutazama. Ilikuwa ni bahasha. Nikaichukua haraka haraka sana. Bahasha umefungua ndani? Ndiyo, nimeshafungua na nikaona. Ni nini kwani? Nilimuuliza mke wangu. Nimeona pete, mkufu pamoja na bangili. Lakini sasa sijajua ni mtu gani ambaye ameleta hapa, au ujumbe unamaanisha nini, au kuweka kwenye bahasha labda alimaanisha nini, sielewi, alisema mke wangu. Nikafungua haraka haraka sana na kutazama. Ndiyo, kulikuwa kuna pete, kuna mkufu pamoja na bangili. Na hivi vitu nilikumbuka. Nilimwona Maya akiwa amevaa ule wakati ambao nazungumza naye. Nikashtuka sana. Unasema vimekuja saa ngapi hapa? Ule muda ambao umetoka tu hapa. Nikaviona. Ule muda niliotoka hapa nyumbani. Nilikuwa nikimuuliza mke wangu mara mbili mbili kwa sababu hivi vitu Maya alikuwa amevaa. Haya. Sasa sikia. Hivi vitu nenda kavitupe huko chooni kabisa. Mume wangu, yaani tukatupe chooni? Sasa unataka uvae wewe au? Hapana, lakini sasa tunatupaje vitu ambavyo hatujui nani ambaye kaweka? Nisikilize mimi. Nimekwambia nenda katupe sasa hivi. Nilimwambia mke wangu. Basi hakutaka kuendelea kubishana na mimi. Alisimama akaelekea mpaka chooni. Nadhani alivitupa hivyo vitu. Na baada ya muda kidogo akarudi. Tayari umeshavitupa? Ndiyo. Nimemwagia na maji mengi kabisa. Vitoko vimeshaenda. Sawa, alafu next time usiwe unapenda kuchukua chukua vitu tu ambavyo huvijui. Mke wangu, umeshasahau matatizo yaliyokupata hapo nyuma? Nilimuuliza mke wangu. Akakaa tu kimya. Kwa hiyo nakuomba tuwe makini sana. Nimekuelewa mume wangu, alinijibu mke wangu. Kisha sasa tukaendelea na hadithi zingine tu.
Tukijaribu kusahau kabisa lile tukio. Zilipita kama siku mbili, lakini siku ya tatu nikiwa nimelala mchana, mke wangu alikuja ndani. Mume wangu, Baba Raya, amka bwana. Kuna nini? Nilishasema nikilala nisiamshwe. Mume wangu, kuna dharura. Dharura gani? Hebu amka basi kwanza uone, alisema mke wangu. Sasa hapo nilijinua pale kitandani, nikaketi vizuri ili nitazame. Nilishtuka sana kwa sababu alikuwa ameshika pete, bangili pamoja na mkufu ule ule ambao siku ile alivitupa chooni. Nikakaa vizuri. Vipi tena? Nimevikuta hapo nje. Nje? Ndiyo. Nani atakuwa ameweka? Nilimuuliza mke wangu, lakini hapo hapo nikamkumbuka Maya. Nikakaa tu kimya, na hapo hapo maneno ya Maya yalianza kunijia kichwani kwamba endapo nitakataa ofa yake basi sitokuwa salama. Namaanisha kwamba familia yangu ataifanya kitu kibaya. Nilibaki tu nikitafakari kitu. Mume wangu, mbona kama una mawazo sana? Nawaza kuhusu hilo tukio. Atakuwa ni nani ambaye anafanya hivi? Mimi hata sielewi. Basi sikia, mimi ngoja nitoke mara moja alafu nakuja, nilimwambia mke wangu, huku sasa nikisimama pale kitandani, yaani nikijiinua kutoka pale kitandani. Nikateremka mpaka chini. Nilichukua nguo na kuvaa haraka haraka sana. Nikatoka mpaka nje. Nilizunguka nje ya nyumba. Na kama maajabu tu, kwa sababu nilimkuta Maya akiwa amesimama. Ni kama alikuwa akinisubiri. Aligeuza uso wake na kunitazama. Nilijua utakuja na nikajua utakuja hapa, alisema. Nikamtazama tu kwa hasira. Niambie, umeshakubali ofa yangu au nianze sasa kutimiza ahadi yangu? Aliniuliza Maya. Maya, ina maana huwezi kuniacha kabisa nikaishi kwa amani, si ndio? Wala mimi sina shida na wewe. Sina tatizo na wewe kabisa. Ila hiyo shida unaitafuta wewe, alisema Maya. Ni kitu tu cha kukubali, lakini naona kama unaanza mambo mengi. Sasa sikia Maya, fanya unachokifanya, lakini mimi siwezi kuwa na wewe kamwe. Umenisikia? Nilimwambia Maya, kisha nikaondoka. Sikutaka hata kumsikiliza. Niliondoka na kurudi ndani. Nilikuwa nikiema mno. Mke wangu akanishangaa kwanza. Mbona kama umetoka kukimbia? Hapana, sijakimbia. Uko sawa kweli? Niko sawa, lakini mke wangu kuna kitu nataka nikuombe. Hivi kuanzia sasa hivi unaweza ukawa makini? Namaanisha kwamba ukaacha kuokotokota vitu tu ambavyo huvifahamu. Lakini mimi hapana, najua kwamba hujavitoa mbali, ni hapa hapa ndani. Lakini sasa hivi ukiona kitu chochote, tafadhali naomba usichukue mpaka uniulize. Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba nikuulize swali. Ina maana wewe unahusika na hivi vitu au? Aliuliza hivyo mke wangu. Nitakwambia kila kitu wakati ukifika. Sawa? Sawa, mke wangu alijibu tu. Basi hapo nilitoka haraka haraka sana. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilipanda kwenye bodaboda nikaelekea mpaka ofisini kwangu. Nilikagua mahesabu vizuri. Na kisha baada ya hapo sasa nilitafuta tu sehemu ambayo naweza nikapunguza mawazo. Nilienda ufukweni. Nilikuwa nikitazama tu yale maji nikijaribu kutafakari hali ya maisha yangu kwa sasa. Nilikuwa nikiumiza kichwa nifanyaje kumuondoa kiumbe kwenye maisha yangu. Ni kama ameanza kuwa mzigo sasa. Lakini wakati nikiendelea kutafakari, ghafla simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni mwalimu wa mwanangu. Nikapokea ile simu na kuweka sikioni. Halo mwalimu, habari yako? Salama. Mzazi wa Raya? Ndiyo, mi baba yake. Sasa kuna shida hapa imetokea kidogo. Shida gani? Niliuliza kwa mshtuko mno. Nikasimama kwanza vizuri. Mwalimu, kuna tatizo gani ambalo limetokea? Kuna mwanamke amekuja hapa na akaomba kuondoka na mwanao. Tukamkatalia kabisa, lakini cha ajabu ile mwanamke akasema kwamba lazima aondoke naye. Mlinzi akamfukuza kwa sababu ilibidi tumuite mlinzi ili amtoe nje. Baada ya kurudi darasani, nafika na nakuta mtoto hayupo. Alizungumza hivyo mwalimu. Nikashtuka mno. Huyo mwanamke uko vipi? Ni mweupe, ana nywele ndefu. Sidhani kama ni Mtanzania. Alisema hivyo.
Basi hapo hapo nilimkumbuka Maya. Nilijua kabisa Maya anahusika. Mwalimu, nakuja sasa hivi, nilisema, kisha nikakata ile simu. Nilifuata usafiri wangu ulipokuwepo, nikapanda. Safari ilikuwa kuelekea shuleni. Kweli bana, nilifika mpaka shule. Nikapitiliza moja kwa moja mpaka kwa mwalimu. Mwalimu, nini ambacho kimetokea? Kuna mwanamke amekuja hapa. Amejitambulisha kwa jina la nani nani. Okay. Amesema anaitwa Maya. Akaniambia kwamba umemwagiza mtoto. Sasa tukawa tumeogopa kidogo. Tukamwambia kwamba lazima tuzungumze na wewe kabla tujampatia mtoto. Lakini yule mwanamke akagoma. Tukamwambia kwamba tumpigie mke wako, akagoma pia. Basi baada ya kuona kwamba si mtu mwema, ikabidi mimi nimfukuze. Aligoma kuondoka na akasema lazima ataondoka na mtoto. Nikamuita mlinzi. Mlinzi akamtoa mpaka nje. Na baada ya mlinzi kumtoa nje sasa ndo narudi darasani nakuta mtoto hayupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshindwa kuelewa kabisa kwamba imekuwaje mtoto akapotea kwenye mazingira kama yale. Alimalizia mwalimu. Nilihisi miguu ikikosa nguvu. Nilikaa tu chini. Hapo hapo simu yangu ilianza kuita. Nikatoa simu kwenye mfuko wangu wa suruali na kupokea. Halo, nilisema kwa sauti ya huzuni sana na unyonge. Maya alikuwa akicheka upande wa pili wa simu. Nadhani umeshafika hapo shuleni. Nimekuja kumchukua mwanangu. Oh, sorry. Namaanisha mtoto wetu, alisema Maya huku akiendelea kucheka. Maya, hivi unanitafuta nini lakini wewe mwanamke? Unataka nini kutoka kwangu? Nilimuuliza Maya huku sasa nikianza kulia. Mwalimu alikuwa tu akinitazama. Nisikilize. Hiyo ni surprise ya kwanza tu. Nafikiri kwamba ungeenda nyumbani uione surprise ya pili. Bila shaka utafurahi zaidi, alisema Maya. Kisha akasindikiza kauli yake kwa kicheko. Alicheka sana na mara akakata simu. Halo, halo Maya, nilisema, lakini simu ilikuwa imeshakatwa. Ila neno lake la kwamba kuna surprise nyingine nyumbani nililikumbuka vyema. Nikasimama haraka haraka nikaelekea geti. Nilifungua geti la shule. Nikaanza kukimbia sasa. Hata sikukumbuka kupanda usafiri tena. Nilikimbia mpaka nilipofika nyumbani. Geti lilikuwa wazi kabisa. Nikaingia mpaka ndani. Mlango pia wa sebuleni ulikuwa uko wazi. Kwa hiyo nilifika mpaka ndani. Chumbani pia nikagundua mlango ulikuwa uko wazi. Nikaingia mpaka chumbani. Hapo sasa sikumwona mke wangu. Nikaingia mpaka uani. Mke wangu hakuwepo pia. Nilichukua simu yangu na kumpigia Maya, lakini simu iliita tu bila kupokelewa. Na mwisho wa siku nikaambiwa kwamba simu haipatikani. Nilihisi kuchanganyikiwa mno.